Watu wengi wameweza kumfuata shetani kwa kudai kwamba shetani labda ndiye aliye na kweli, kwa sababu ukiangalia pale katika shamba la Eden, mwalimu wangu, hebu soma kitabu cha Mwanzo 2 aya yake ni ya 17.
Mwanzo 2:17.
Mwanzo 2 aya yake ni ya 17. Kuna maneno mazuri maandiko matakatifu yanazungumza pale. Soma mwalimu.
2:17 katika jina la Yesu.
Barikiwa.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Mungu anawaambia Adam na Hawa, anawaambia walakini, anawaambia mnaweza, hebu anza 16 mwalimu wangu.
16 Biblia neno lake Mwenyezi Mungu.
Soma.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Akisema aje? Mungu anamwambia Adam na Hawa mkewe. Na ujue Biblia ndio imetaja mke wa Adam anaitwa nani? Qur'ani haina habari. Lakini ulizo Uislamu mke wa Adam anaitwa aje? Atakwambia aje? Eva. Wapi andiko ndani ya Qur'ani? Mpaka kiyama hakuna. Kwa hiyo bado anategemea Biblia iwafundishe mwalimu wangu.
Wako kwetu tu, wasipende wasipende.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Adam na mkewe Eva ama Hawa, anawaambia matunda ya bustani mwaweza kufanya nini?
Mwaweza kula yote,
Mwaweza kula, lakini walakini
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
akawaambia walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msifanye nini?
msile,
Hiyo ni agizo ambalo Mungu anawapatia watu wake. Matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya msile. Kwa nini?
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Mungu anawaambia Adam na mkewe, wakati mtakapokula matunda ya mti huo mtakufa hakika.
Hakika.
Hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu ameweka wazi kwamba mtakufa hakika, sio kubahatisha.
Hakika. Biblia inasema neno lake Mwenyezi Mungu,
Mungu amemwambia Adam na Eva,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio Mungu akawaambia Adam na mkewe, wakati mtakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa hakika.
Hakika.
Shetani
3 aya 4.
naye anapopiga inaitwa nini? Raundi zake mwalimu wangu, anapomkujia Eva mke wa Adam anamwambia aje? Akaja akakanusha kauli ya Mwenyezi Mungu, akamwambia aje? Soma.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Sawa. Mwanamke akaambiwa na shetani ati hakika nini?
Hamtakufa.
Na Mungu alikuwa amesema mtakufa nini?
Hakika
Shetani akasema hakika mtafanya nini?
hamtakufa.
Kauli hiyo ikaanza kutawala. Kauli hiyo ikaingia. Wanadamu akajua mtu akifa hajakufa, anaweza akasikia, anaweza akaona, anaweza akashauri, anaweza akatembea.
Hafi.
Yaani wakadanganywa na wanadamu wakakubali kudanganyika. Hii ni kauli ya yule mwovu shetani.
Kabisa.
Isaya 14 kuanzia mstari wa 12.
Kabisa. Isaya 14:12.
Tunafundisha Maana mashehe wameingia mitini, kwa hivyo sisi tunafundisha tu mwalimu wangu.
Neno lake Mwenyezi Mungu. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi.
Sawa.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa.
Sawa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Shetani alikuwa amesema moyoni mwake aje?
nitapanda mpaka mbinguni,
Kauli ya kwanza shetani alisema anataka apande mbinguni. Hiyo ni ajenda ya kwanza ya shetani. Na ya pili,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
hiyo ni ajenda ya pili. Ya tatu, Alafu
nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, yaani Mungu.
na ya tano, Shetani akajiinua akasema Anataka fanane na Mungu.
anataka kufanana na Mungu.
Yaani Mungu akitoa hoja pia naye anataka kutoa hoja yake, mwalimu wangu.
Kabisa.
Mungu akasema wakati mtakula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa hakika. Shetani anapokuja akasema hakika hamtakufa.
Hamtakufa.
Hizo ni sauti ngapi mwalimu wangu?
Mbili.
Hizo ni sauti mbili ziko duniani, si ndio?
Zinapingana. Kabisa.
Sauti ya kwanza ni ya nani? Enda kitabu cha Waebrania 11 aya yake ni ya 4.
11 Waibrania aya 8.
Aya yake ni ya 4 mwalimu wangu.
Aya 4 Waibrania 14
Aya yake ni ya 4. 11 aya yake ni ya 4.
11:4 Biblia neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa imani.
Mashehe wamejificha ficha leo.
Kwa imani.
Kwa imani.
Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Sawa.
Kwa hiyo alishuhudiwa.
Kuwa ana haki.
Hapa kuna wawili wanatajwa, kuna Abeli Na kuna Kaini.
na Kaini.
Wote waliambiwa watoe dhabihu iliyo bora, mwalimu wangu.
Ndiyo, Mwenyezi.
Lakini mmoja akatoa ambayo ilimpendeza Mwenyezi Mungu. Soma.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Mungu akashuhudia sadaka za Abeli.
Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena.
Ijapokuwa Abeli amekufa, Kwa hivyo imani ya Abeli hata sasa iko duniani, mwalimu wangu.
Kabisa, ya wale wanaotii.
Ambayo inatii, haibishani na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Mungu akisema fanya hivi, inafanya. Mungu akisema kataa hili, inakataa. Lakini vile vile kuna imani ya Kaini iko duniani.
Ndiyo.
Ya kusema unajua Mungu aliposema atoe sadaka, mwalimu wangu.
Ndiyo.
Abeli alitoa mwana kondoo vile Mungu aliagiza.
Kabisa.
Kaini alifanya nini?
Yeye alile hata kinyume na maagizo yake Mwenyezi Mungu.
Alienda akachukua avocado, paipai, nyanya, hoho, pilipili, mwalimu wangu.
Mazao ya shamba.
Akaletea Mwenyezi Mungu. Mungu akakataa hiyo sadaka, si ni kweli?
Kabisa.
Lakini Mungu akatakabari ya Abeli, maana Abeli alikuwa ni mwaminifu Amesikia sauti ya Mwenyezi Mungu.
na amesikia sauti yake.
Kwa hivyo mpaka sasa tunapozungumza sauti ni mbili. Isaya 30 yake ni 21.
Isaya 30.
Sauti ni mbili ambazo ziko duniani, sauti ya Mungu na sauti ya yule mwovu shetani. Sasa itategemea wewe unasikia sauti ya nani? Unasikia sauti ya Mungu ama ya shetani? Maana Mungu anasema ukila utakufa hakika. Shetani anasema hapana, hamtakufa hakika. Hiyo ni sauti mbili. Soma andiko.
Isaya 30 21, neno lake Mwenyezi Mungu.
aya yake ni 21.
Biblia inasema na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, Njia ni hii, ifuate, mgeukapo kwenda mkono wa kulia, na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Ikisema aje? Njia ni hii, au Kwa hivyo sauti ni mbili ambazo bado ziko duniani. Sauti ni mbili. Wewe mwanadamu inategemea unasikia sauti ya nani? Ni ya Mungu Ama ni ya Ibilisi.
au ni ya Ibilisi?
Mungu amesema hakika utakufa. Shetani akasema hakika hautakufa.
Hautakufa.
Mapingano yakaanzia pale, mwalimu wangu.
Kabisa.
Sasa swali ni je, mtu akifa anakuwa katika hali gani kulingana na maandiko?
Kabisa.
Hiyo ndio hoja siku ya leo, mwalimu wangu.
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Mhubiri 9.
Mhubiri 9 Aya yake ya 5.
aya yake ni ya 5. Mtu akifa anakuwa katika hali gani?
Mhubiri 9:5, neno lake Mwenyezi Mungu. Biblia.
Maana leo hii tunaambiwa mtu akifa anashauri tu. Mtu akifa anaweza akaona
malaika anamuongelesha.
Mtu akifa kuna malaika wawili pale kaburini, Nakir na Munkar, wanakuongelesha. Hii ni upuzi bwana.
9:5 kitabu ni Mhubiri.
Soma mwalimu wangu.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu inasema.
Inasema
kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Na usikilize, hii andiko hili linazungumzia Muislamu na linazungumzia Mkristo. Maandiko yanasema kwa sababu
walio hai,
yani wewe pamoja nami ambao tunasikia sauti, walio hai wanajua nini?
Kwamba watakufa.
Hiyo tunajua, hata sisi tunajua tutakufa.
Lakini wafu,
lakini yule mtu aliyekufa
hawajui neno lolote.
Ati Biblia inasema mtu aliyekufa
hajui neno lolote.
Sasa swali, kama mtu aliyekufa hajui neno lolote, hii tunaambiwa kwamba anaweza sikia, anaweza akaona, ni sauti ya nani? Maana sauti ya Mungu anasema mtu aliyekufa hajui neno lolote. Endelea na andiko mwalimu.
Wala hana ijara tena.
Kumbe mtu aliyekufa hana ijara tena.
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mapenzi yao, machukio yao,
kama alikufa akikupenda, kama alikufa akiwa akikuchukia, kama alikufa akiwa na usuda juu yako,
na usuda yao, imepotea yote pamoja.
Andiko anasema imepotea yote pamoja.
Wala wana sehemu tena.
Kumbe mtu aliyekufa hana sehemu tena
katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Mtu aliyekufa hana sehemu ya jambo lolote
linalofanyika
chini ya jua. Hana. Kwa hiyo mtu aliyekufa hawezi akakushauri. Mtu aliyekufa hajui jambo lolote linaloendelea. Lakini leo hii tumekuja tukadanganywa, tukaambiwa mtu akifa ameenda mahali pema peponi, ina maana anamuona Mungu, anacheza cheza na malaika mbinguni. Watu hata wengine wanasema rest in eternal peace, mwalimu wangu. Umewahi sikia watu wakisema tulikupenda sana lakini Mungu alikupenda zaidi.
lakini Mungu amekupenda zaidi. Yaani Mungu akipenda watu anawaua.
Hiyo kauli ni ya shetani, hiyo si ya Mungu. Hiyo si ya Mungu, hiyo ni ya shetani.
Huyo basi si Mungu huyo.
Hata nasikia mtu amekufa wanasema acha roho yake kaa mahali pema peponi. Hiyo jambo lilianzia katika ufalme wa Nimrodi, ufalme ambao ulikuwa unaitwa Babylon.
Ndio jambo hilo lilianzia wakati Nimrod alipokufa, wakasema ameenda kwa jua, mwalimu wangu.
Ndio.
Na kwa jua ni mahali pema. Sasa wakaanzia kusema ameenda mahali pema peponi.
Pema peponi.
Hiyo si kauli ya Mungu, hiyo ni ya shetani.
Uongo.
Maana shetani anatumia falme za dunia kupitisha sera zake.
Mwalimu, Mhubiri 3:19.
Naam. Tunakuja huko mwalimu wangu, sio na wasiwasi. Tunakuja huko polepole tu.
Imejibu vizuri.
Tutakuja huko. Mtu akifa anaenda wapi? Ama anakuwa katika hali gani? Watu wakasema amekufa, ameenda mahali pema peponi. Mwalimu wangu, hiyo ni uongo Lakini labda kuna mtu ako hapa ambaye anasema, lakini mhubiri unaposema hivyo, kwani andiko la Mhubiri 12:7 hujaliona?
Uongo mtupu kabisa.
Nimeliona. Lakini ngoja tuisome vile nasema. Enda pale mwalimu wangu.
Kabisa. Mhubiri
12 yake ni ya 7.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu.
Mhubiri 12 aya yake ni ya 7. Na hiyo masomo iko kwa hivi vikaratasi viko hapa. Sijui ni study namba ngapi, tutaangalia pale.
12:7.
12:7 inasema,
Nayo mavumbi kuirudia nchi
Maandiko anasema mavumbi kuirudia nchi alafu nayo nini?
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Ati nini inarudia Mungu? Na mavumbi inarudi wapi?
Inarudi katika nchi.
Katika mavumbi, si ndio?
Ndio.
Na roho inarudia nani?
Mungu.
Sasa watu wakasema, mhubiri, si unaona kidogo pale tumepata andiko roho inaenda kwa Mwenyezi Mungu.
Inaenda kwa Mwenyezi Mungu, hivyo roho ndio inaishi
Roho inaenda kwa Mwenyezi. Ngoja tuangalie. Hii roho ni nini mwalimu wangu?
kabisa.
Ndio mwanadamu akuwe hai. Ni vizuri tufundishe watu kabla hatujaenda Mhubiri 3:19.
Ndio kweli.
Tufundishe watu mwanadamu ni nini? Ama nafsi ni nini? Hebu enda Mwanzo 2 aya yake ni ya 7. Ni ya 7. Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7.
Ni nini kinafanyika wakati Mungu alipomuumba mwanadamu? Ndio tujue ile roho ni nini.
Yani 2:7.
2:7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Hii elimu huwezi ipata msikitini. No wonder Waislamu wameingia mitaani mwalimu wangu.
Wako pale, hawako mitaani, wanajificha mahali wakona pale.
Abubakar huyu hapa ndani amejificha hapa. Mwingine nimemwona ako pande ile anachungulia huko. Mzee wangu rafiki yangu ndio ule pale nyuma hawataki kuonekana. Hii elimu huwezi patikana msikitini. Wanajua mambo ya nankir na munkar.
Wanataka tuletea malaika wanazungumza na hawajaongeleshwa na mmoja.
Sawa andiko ile walimu wangu.
Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Na usikilize vizuri. Hapa watu wamepotelea katika hii hoja. Wawe Wakristo mwalimu wangu baadhi yao na hata Waislamu wamepotelea katika hoja hii.
Ndio. Hata wachungaji wapo wanaosema mtu amekufa ameenda peponi, anakunywa chai na Mungu.
Kabisa. Kuna wachungaji Nilimwona mmoja mke wake alipokufa akasema mimi sina haja ya kulia maana saa hii mke wangu anacheza na malaika mbinguni. Hakuna uongo. Ndio naona wengine Waislamu mtu akifa asubuhi mwalimu wangu saa 6 anafaa azikwe. Apate lunch huko. Hii ni ukora tu, utapeli wa kiroho. Anakufa saa 2, saa 6 ashakufa, ashazikwa.
Hata wengine anaweza zikwa akiwa hai amezerai.
Na hata Muhammad hakuzikwa hiyo siku aliyokufa. Uliza Waislamu, mtu akifa anafaa azikwe lini? Saa hiyo hiyo. Oh. Na Muhammad alipokufa alizikwa lini? Anakuangalia na meno, hajui. Sema si alizikwa hiyo siku. Andiko ndio unaona wameingia humu ndani ndani.
Hakuna. Wanajua kuna mikwara iko mahali
Ama shehe wangu hao. Bwana Mungu akamuumba mwanadamu katika mavumbi ya ardhi.
ya ardhi, akapulizia puani, akapulizia
Alafu sikiliza hapo, Mungu akapulizia wapi?
puani
Sio kwa mdomo, alipulizia puani.
Pumzi ya uhai, mtu akawa na sehemu mbili, akawa nafsi hai.
Alafu mtu Kwa hivyo Mungu anapochukua mavumbi ya ardhi anaitengeneza, mwalimu wangu, anapulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu anakuwa nafsi iliyo hai, si ni kweli?
Ndiyo, ndio iliyo hai kabisa.
Ukisoma hiyo kwa lugha ya Kiingereza inasema, and the Lord God formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living soul.
Soul. Amina.
Kuna kitu kimetajwa hapa mwalimu wangu, inaitwa soul, si ndio?
Kinaitwa living soul. Yes.
Sasa tunaposema may his soul rest in eternal peace, tunaungana na Biblia kweli?
Rest. Hakuna.
Tunaipotoa
Tumepotoa kabisa kauli ya shetani ni
kwa sababu gani? A soul cannot exist after death.
kabisa
Soul does not exist after death. Maana soul ni combination ya vitu viwili. Cha kwanza ni nini?
mavumbi na pumzi ya Mungu Ndio inakuwa soul.
Na ya pili ndio inakuwa nini? Ndio inaitwa nafsi, living soul.
Ina maana Saidi, Hamisi, Omari, Bakari au wote.
Kwa hivyo ukisema mtu ama ukisema roho yake, nafsi yake, soul yake imeenda mbinguni, hapo kuna kitu unadanganya watu Maana soul haiwezi exist after death.
kabisa. Haiwezi.
Soul ndio ikuwa living soul, ni mavumbi ya ardhi na pumzi ya uhai. Sasa swali ndio hiyo mwalimu wangu.
Ndio.
Ni nini kinachofanyika wakati mwanadamu anapokufa?
Kabisa.
Inakuwa ni reverse ya creation.
Yeah.
Ni reverse ya creation mwalimu wangu.
Amina.
Kwanza hii soul, hii breath of life ambayo imewekwa katika pua.
Ndio.
Kwa lugha nyingine Biblia inaita aje? Hebu enda kitabu cha Ayubu 27 aya yake ni ya 3.
Ayubu 7.
Ayubu 27.
Ayubu 27 Aya 3.
aya yake ni ya 3.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu inasema kwa kuwa uhai wangu,
linasema, sikiliza andiko hilo, kwa kuwa uhai wangu,
uhai wangu kali mzima ndani yangu.
Alafu
anasema na roho ya Mungu.
Ati nini hiyo?
Na roho ya Mungu i katika Pua yangu.
wapi? Kwa hivyo roho ya Mungu mwalimu wangu
ikiwa puani mwangu Ndio nitakuwa nafsi hai.
inaitwa nini? Na ndio maandiko yamesema ni pumzi ya uhai Kwa hivyo pumzi na roho ni vitu viwili tofauti kweli?
kabisa.
Si ni kitu kimoja?
Ni kitu kimoja.
Ni sawa na kusema bread ndio mkate. Ni sawa tu na kusema hivyo. Bread ndio mkate. Kwa hivyo pumzi ya uhai ndio roho mwalimu wangu.
Amina.
Bado watu tunachanganya watu.
Tuendelee.
Unajua lazima tuchanganye watu alafu tuwalete katika kweli. Maana kufikia mahali nimefika, najua kuna watu wengi bado anashangaa mtu anasema nini. Mhubiri unataka kumaanisha mtu akifa aende? Sikiliza nikwambie. Maana pumzi ya uhai ambayo uko nayo ndio punda iko nayo, hata ile paka inapita hapa bila mkia. Sijui ni jini ama ni paka wa kweli huyo anapita hapa. Ako na hiyo roho mwalimu wangu.
Amina.
Hebu enda Mhubiri sasa, ile ulikuwa unasoma.
Mhubiri 3 sasa. 3:19.
3:19.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu inasema.
Inasema
kwa maana linawatukia wanadamu, linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
sawa, ndio
Jambo moja lawatukia, anavyokufa huyu.
ndio sawa, Sikiliza hapo pole pole. Anapokufa huyu mwanadamu,
yaani anavyokufa huyu mwanadamu ndivyo anavyokufa huyu mnyama,
ndivyo anavyokufa ule paka amepita hapo bila
Naam. Wote wanayo pumzi moja, kunguni,
wote yaani mwanadamu, mende, mbu, mbwa, punda,
pumzi ni moja ya uhai.
Kumbe mwanadamu na wanyama pumzi ni ngapi?
Ni moja ya Mwenyezi Mungu.
Na tumeona pumzi kwa lugha nyingine ni nini?
Ni roho.
roho, Ni roho, si ndio?
Ndio.
Sasa kama mwanadamu na punda wako na roho moja, hapo inakuwaje? Sasa anapokufa, maandiko anasema ndivyo anavyokufa huyu. Endelea na andiko.
Inasema naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu kumpita mnyama.
wote wanayo roho moja, Mwanadamu hana kitu naweza ringia huyu paka.
Kwa maana yote ni ubatili.
Soma.
Wote huenda mahali pamoja.
Mungu anatoa kauli ya kweli, wote huenda mahali pamoja,
wote hutoka katika mavumbi,
wote hutoka katika mavumbi.
Ina maana ndio wananuka wote wakifa.
Mwalimu wangu.
Na hata mavumbini urudi tena.
Hata mavumbini urudi tena. Yaani mwanadamu akifa anarudi mavumbini. Tuko pamoja mwalimu wangu? Paka akifa anarudi wapi?
Mavumbini.
Lakini sasa kuna wanadamu wanasema mtu akifa ameenda wapi?
Anauliza hapa chini.
Ngoja.
Anaenda mbinguni.
Kuna watu wanasema mtu akifa ameenda wapi?
Hadi mbinguni kwa Mungu.
Na punda akifa roho yake imeenda wapi?
Hapo ndio hawezi sema.
Mungu anauliza swali, kama uko na jibu tuletee, soma.
Ni nani?
Mungu anauliza hapa Likoni, ni nani?
Ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu?
Nani anajua kama roho ya binadamu akifa inaenda juu?
Na kama roho ya mnyama huenda chini?
Ni nani ako na jibu atuletee hapa?
Atatuambia hao walimu ambao wanasema pema peponi sasa.
Nani ako na jibu atuletee? Roho ya punda amekufa imeenda kuzimuni, lakini roho ya binadamu imeenda mahali pema peponi. Nani anajua?
Atatuambia.
Mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa kwa sababu hakuna anajua mpaka sasa.
Ndio.
Ni nini kinachofanyika baada ili mtu akufe?
Ndio.
Wanasema roho ya mtu akifa ameenda juu, si ndio?
Kabisa.
Na Mungu amesema wote, mwanadamu na punda wanyama wanaenda mahali pamoja, si ndio?
wanaenda mavumbini, Kabisa.
Sasa ikiwa roho ya binadamu akifa imeenda mahali pema peponi, munijibu leo hapa Likoni. Roho ya kuku, Uliyokula Christmas Ama roho ya mbuzi uliyochinja wakati wa Eid al-Adha imeenda wapi?
ilienda wapi?
Mahali pema wapi?
Atatuambia.
Si mahali pema tumboni ndio imeenda. Hoja ndio hiyo iko hapo mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa nini kinafanyika wakati mwanadamu anapokufa? Enda kitabu cha Zaburi.
Zaburi
104 aya yake ni 29.
104.
Alafu tuanze kukaribisha maswali. Aliye na swali aketi pale atuulize maswali.
Zaburi 104.
Maana leo mashehe mitini wameingia. Soma mwalimu wangu.
Zaburi
104 aya yake ni 29.
29 inasema. Neno lake Mwenyezi Mungu 29, Zaburi 104 inasema.
Inasema,
wewe wauficha uso wako.
Sawa.
Wao wanafadhaika.
Alafu
waiondoa pumzi yao.
Hoja. Hiyo andiko tunaposoma tafadhali tuisome kwa umakini wa ajabu Hilo andiko.
kabisa.
Ati wewe uficha wa uso wako wanafadhaika, si ndio?
Ndio.
Alafu unafanya nini?
Waiondoa pumzi yao, wanakufa.
Kwa hivyo Mungu ameondoa nini ndio wanadamu wakufe?
Ameondoa pumzi Wakufe.
ndio akafanya nini? Alafu
na kuyarudia mavumbi yao.
Sawa?
Mungu anasema hivyo.
Endelea.
Waipeleka roho yako. Waipeleka roho yako. Wanaumbwa.
Swali ndio hili mwalimu wangu.
Ndio.
Mungu ameondoa nini ndio mwanadamu afe?
Roho.
Hapana.
Pumzi, pumzi ya uhai.
Ndio nikasema ile andiko tulisome kwa umakini. Mungu ameondoa nini ndio mwanadamu afe?
Waiondoa pumzi.
Kwa hivyo Mungu ameondoa pumzi ndio mwanadamu afe, si ni kweli?
Ndio.
Alafu ndio mwanadamu aumbwe, Mungu amepeleka nini?
Roho.
Kwa hivyo pumzi na roho si ni kitu kimoja?
Kitu kimoja.
Sasa swali ndio inakuja hapa. Kama Mungu ameondoa pumzi mwanadamu akafa, huyu mwanadamu anaweza akasikia?
Haiwezekani tena, maana si mwanadamu huyo sasa.
Si haiwezekani.
Huyo jina imebadilika kutoka mwanadamu kuja maiti.
Ndio naona mimi nikiwa hapa si wanasema ule ni Kasina anahubiri pale. Nikianguka hapa chini nikufe watasema ni ule ni Kasina.
Watasema maiti ya
maiti ya Kasina, ule ni mwili wa yaani hajui chochote. Hata umweke pale juu, hana chochote ambacho anajua. Hana chochote ambacho anafahamu. Lakini sasa shetani akajua vile atakavyokoroga wanadamu.
Anasema mtakufa hakika.
Anasema hamtakufa hakika. Ndio sababu unaona watu wanajua aliyekufa lazima afanyiwe tambiko. Enda Western kule kwetu mwalimu wangu. Huko Western kuna kabila tatu ambazo maiti yao huwa inasikia. Lakini ni shetani ambaye amewadanganya hivyo. Maiti ya kwanza ya Mjaluo huwa ikufi. Maiti ya Mjaluo huwa inasumbua sana gari. Wakifika Mariakani na kataa pale Samburu. Lazima wazee waingie kwa kichaka pale wachukue viboko. Omondi utatusumbua ukiwa hai tena umekufa utusumbue. Omondi anapiga viboko na amekufa. Maiti ya pili ya Mluya ikifika Kangemi inakataa.
Haitaki kupita Nairobi.
Haitaki kwenda. Na maiti ya tatu ya Mkisii haitaki kufika Narok. Hizo zinakataa kwenda. Na shetani alijua hawa watu wanajua mtu akifa anasikia, ndio sababu akawaletea hivyo. Swali huwa anajiuliza, umewahi sikia maiti ya Mutisia imekataa kwenda kuzikwa Kitui?
Hakuna, uwezi.
Ama ya Karanja imekataa kwenda huko Murang'a, umesikia?
Hiyo inaenda vizuri mpaka ifike.
Lakini hizi tatu zinakataa. Shetani amewafunika watu wakajua mtu akifa anaweza sikia. Ndio unaona watu wanapigwa viboko, wanaongelesha paka maiti, wanaongelesha Omondi amekufa hajajenga, lakini Omondi anaishi kule Nyali kwa ghorofa ya juu, mwalimu wangu, 5th floor huko juu Ako na flat screen ile kubwa ambayo iko curved, anaangalia mpira hapo vizuri.
kabisa.
Ako na subwoofer, Mercedes Benz iko pale. Akitolewa mochari lazima alale kwake kwanza. Alale akiangalia aone TV yangu iko sawa, vitu vyangu viko sawa. Omondi ndio
akubali kwenda nyumbani.
Ndio kesho, maana hajajenga, kesho anaanza kumtoa. Anadhani anaenda town kupelekwa beach kuswim. Akifika Mariakani ajua napelekwa kwetu Siaya. Omondi anakataa kwenda. Maiti inafura kwa sanduku. Vituko vinakuwa pale. Inabidi Omondi aongeleshe. Omondi ya Wamera. Nango bwana, nango bwana Omondi. Kubali tutende. Omondi amekataa. Inabidi apigwe viboko na akikataa zaidi wanageuza kichwa kiangalie Mombasa, miguu iangalie Siaya. Omondi anadhani anarudi wapi?
Mombasa, kumbe anaenda Siaya.
Wanaanza kuulizana, akalijifanya kajaja. Si unaona tumekaa kati ya yeye na wewe ambao uko hai, ambao unaamini anasikia, nani hapa amevuta bangi? Maana nyote ni maiti tu. Nyote ni maiti.
Mwalimu wangu, vituko viko duniani, shetani ameletea wanadamu.
Ndio. Uongo.
Uongo, wanadamu wanajua mtu akifa anasikia. Enda kule kwetu Western, kule Kakamega. Huko sasa ndio huko ndio mambo imeharibika. Kwa sababu hajajenga kwake, lazima watoboe fence, ataingilia kwa fence, haizi ingilia kwa gate. Waluya mko hapa mnajua. Mimi ni Mluya lakini nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Mko hapa mnajua. Watoboe fence, haizi ingilia kwa fence mwalimu, kwa gate. Maana akiingilia pale atalete bahati mbaya mbaya. Kwa hivyo watoboe fence, aingiliziwe huko. Ingiliziwe huko ndani.
Udanganyifu wa shetani huo.
Udanganyifu wa shetani. Na kama hakuwa amejenga na ako na mke, kuna tambiko zingine ambazo sitazitaja hapa. Kuna vijiti vinatumika mwalimu wangu, hatari hatari sana. Hiyo labda unione kando, tutakueleza mama mambo ya aibu aibu sana. Kwa hiyo shetani amedanganya watu, wanajua kwamba anasikia. Ngoja, maandiko yanasemaje mwalimu wangu? Nisomee kitabu cha Ayubu 14.
Ayubu 14.
Anza Ayubu 7 aya yake ni ya 9. Anzia hapo kwanza.
Ayubu 7:9.
Ayubu 7:9.
Neno lake Mwenyezi Mungu. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka.
Sawa.
Na vivyo hivyo, Na vivyo huyo ashukaye kuzimu hatazuka tena kabisa.
ni vivyo hivyo. Kuzimuni Ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Endelea.
10 anasema hatarudi tena nyumbani kwake.
Kumbe aliyekufa hawezi akarudi wapi?
Nyumbani kwake.
Hatarudi tena nyumbani kwake.
Wala mahali pake apata mjua tena.
wala Swali ndio hili. Biblia imesema aliyekufa mwalimu wangu hawezi rudi wapi?
Hawezi rudi nyumbani kwake.
Hata mahali pake apata fanya nini?
Hawezi kumtambua.
Lakini si Ali tulizika juzi. Na Ali amerudi kwake anafanya vituko. Huyu Ali ametokea wapi?
Shetani amejigeuza.
Wafula tulizika juzi Kabarasi huko kwao. Lakini tumeona anasumbua sumbua watu.
Anakuja usiku usiku, hakujangi mchana.
Samahani mwalimu, imekuja.
Wanakuja usiku usiku.
Imekuwa kwaje? Mzee Hamisi tulizika, tumekutana hapa juu ujamaa.
Anaitisha mbuzi ichinjwe.
Ati anasema ameteswa sana pale, anahitaji tufanye kafara. Tumchinjie maana hakuenda kuhiji. Kwa hivyo tunaomba, anaomba tu tuchinje, itakubalika sadaka ya kwenda kuhiji. Shetani anataka damu anyonye. Watu wanakimbiana, anasema unajua yule alikuwa ni msomi, alikuwa ni mufti, ameagiza bwana, lazima sunna ifanyike. Mbuzi analeta pale, anachinjwa. Hata akishachinjwa anatulia. Aha, sio kutulia, ni mchezo anacheza na wanadamu.
Shetani huyo.
Shetani amejua, akaletea wanadamu michezo. Mwanadamu akifa, maandiko anasema hawezi akarudi tena nyumbani kwake, hata mahali pake hapata mjua tena kabisa. Sasa kama hapata mjua mwalimu wangu, na makumbusho je, itabidi tufanye makumbusho Tutauliza Biblia.
ya nini sasa?
Hebu soma 26:13 kitabu cha Isaya. Nina imani ndio hiyo andiko.
Isaya 26 13, 26:13.
Aya yake ni ya 13. Yaani sisi tunaweza tukafundisha mwalimu wangu mwezi mzima.
Na bado hatujamaliza.
Ngoja, bila kugusa Qur'an. Na tufundishe mwezi mzima uishe. Lakini lete Muislamu hapa. Si wanachungulia hapa. Mmoja ako hapo ndani.
Mpaka watumie Bible yetu.
Mwingine ako pale. Mwingine alikuwa anachungulia pale. Haizi kaa hapa dakika 5 utasikia Biblia imetajwa. Simamisha hoja, kuwa na ukweli wa maandiko. Soma mwalimu wangu andiko.
Na tunajivunia Biblia, neno lake Mwenyezi Mungu.
Sana, inaitwa kitabu la
Ee Bwana, Mungu wetu.
Unasoma aya
26:13.
Soma 14.
14 neno lake Mwenyezi Mungu inasema.
Inasema Mungu anasema wao wamekufa.
wao wamekufa. Hawataishi.
Haya, Mungu amesema wamekufa, hawatafanya nini?
Hawataishi.
Endelea.
Wamekwisha kufariki.
Wamekwisha kufariki.
Hawatafufuka.
Hawatafufuka.
Kwa sababu,
sikiliza hiyo, Mkristo uko hapa na Muislamu uko hapo, unatarajia kufanya makumbusho. Kwa sababu kwa sababu hiyo Mungu anasema amewajilia na kuangamiza,
hiyo, umewajilia. na kuwaangamiza, na kupoteza ukumbusho wao.
Ati Mungu amepoteza nini?
Ukumbusho wao.
Makumbusho Mungu hataki hizo, ni sherehe za kishetani. Mungu hataki hizo vitu.
Shetani anaitisha damu.
Ati it has been 10 years since you departed from us. Wanasumbua pesa ambazo zingeenda kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Wameweka kwa gazeti.
Na ukiitisha sadaka hawaleti hapa.
Hawaleti. Ni kana kwamba Mungu anasoma gazeti. Kianda aliimba akasema, unaweka huko picha kubwa. Ni kana kwamba Mungu anasoma gazeti. It has been 10 years since you departed from us. Continue resting in peace.
We still remember your deeds.
Na ni miaka 10 imepita. Swali ndio hili. Huyo mtu mnayemfanyia sherehe ya makumbusho ako na habari mnafanya hiyo kitu? 14:21 kitabu cha Ayubu.
14:21 Ayubu.
Huyo mtu je, ako na habari? Ama mnafanya ni kitu gani pale?
Ayubu 14:21.
14:21.
Neno lake Mwenyezi Mungu, Biblia inasema, wanawe ufikiria heshima
vijana wake, maana wameajiriwa wengine poti, wengine ni mapilot, wengine ni majaji, mwalimu wangu wana pesa. Wanasema sasa tunafikiria kufanya heshima kwa sababu ya mzee wetu aliyetuacha.
Wala yeye hajui.
Aya, yeye hajui.
Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
Kisha wao wao wanaaibishwa, Mzee hana habari zao, alikufa ameoza huko chini. Nyewe mnafikiria vile mtachinja mafahali, vile mtafanya sherehe kubwa, mnaharibu pesa bure. Mzee hata hana habari kama kuna kitu kama kinafanyika. Maandiko anasema Mungu amepoteza ukumbusho wao Mtu akisha kufa hawezi akarudi nyumbani, hafahamu jambo lolote, lakini akadanganya shetani watu, kwamba hata ukimfanyia wema ataona.
kabisa. akasema hakika
Hebu chukua Mkweli Mwaminifu ukurasa wa 188. Hiyo iko hapa juu.
Mkweli Mwaminifu 188.
Unajua sasa ukiingia upande wa Uislamu wanasema mmoja anapozikwa akiweka kaburini hivi tu, akiweka kaburini, wakati mnaondoka mkienda nyumbani, huwa anasikia mkito wa miguu mkitembea mkienda, anashindwa haya, kumbe siku yangu ilifika, nimeacha hapa peke yangu. Wakati mtapotelea huko, malaika wawili wanashuka, wa kwanza anaitwa Nankir na wa pili anaitwa Munkar, wanamketisha kitako. Wapi hapo? Kaburini. Utaketishaje kitako kaburini na mchanga tani ngapi iko juu yako? Vitu vingine ni vya kufikiria tu, hata kama unakula ugali na paipai, ni kufikiria tu.
Na wako hapa tu
Na Waislamu wamekubali, wanasema iko hivyo. Malakul Maut amekuja Israeli. Mwalimu wangu.
Ndio mwalimu.
Unajua jana nimesikia kisa cha kuchekesha sana. Kuna shekhe mmoja kutoka Tanzania anaitwa Nurdin Kishki, wa kuheshimika sana, amesema hivi ati Muhammad peke yake ndiye malaika wawili walikuja kwake. Wewe wakati ule wa kutoa roho anakuja peke yake. Malakul Maut anakuja peke yake. Lakini wakati wa kumtoa Muhammad roho walishuka malaika wawili, wa kwanza Jibril na wa pili Israeli, Malakul Maut. Wamekuja wakateremka wakamwambia Muhammad, sikiliza, siku yako imefika. Sasa chagua mambo ni mawili, tuende na roho yako, maana malaika yuko hapa, ama tukuongezee miaka. Unachagua, chagua, unaonaje? Tumia akili.
Nani atakataa miaka?
Hadi wakasema kwa sababu Muhammad ni mja wa Allah, tena ni mtu mtukufu. Akasema unajua, mimi najua nikifa, sikia uongo wa shetani, najua nikifa ama kifo ni daraja kukutana na Allah.
We.
Naomba mnitoe roho yangu. Sasa wakati anatolewa roho, Jibrili amesimama pale anamwangalia Malakul Maut. Anamwambia angalia, usimuumize Muhammad. Huyu ni mja wa Allah. Na Waislamu ulimwengu wameamini hiyo kitu ni kweli.
Walikuwepo kweli.
Mtume anaugua. Anaugua. Jibril karibu ashike Malakul Maut, unaumiza mja wa Allah. Uongo ambao ni wa ajabu zaidi. Imani ya msikitini.
Uongo ambao umepikwa.
Wacha niachane na hiyo habari. Soma hiyo kitabu.
Inasema Mkweli Mwaminifu ukurasa wake wa 422.
188.
188.
Inasema
hadithi ya 422. Hakika maiti.
Sikiliza uongo huo, shetani.
Hakika maiti anajua nani anayembeba.
Hiyo ni uongo.
Kumbe ndio sababu anang'ang'ania kubeba ile maiti.
Ndio naona akitolewa hapo ameshika juu. Kuna mwingine pia naye lazima akuje ashike, bismillah, anaendelea. Tena mwingine pale, bismillah, anaendelea. Hiyo ni uongo ya shetani.
Hakika maiti anajua nani anayembeba.
Alafu
na nani anayemuosha.
Angalia.
Na nani anayemtia kaburini mwake.
Uongo mtupu.
Bwana sio.
Ndio sababu unasikia wanasema hata mkiosha maiti haturuhusi kutoa siri zake. Kwa sababu gani? Anaweza kukuangalia vibaya. Swali, amekuangalia vibaya akiwa wapi? Na ako kaburini. Sijui kama umepata kitu hapo point.
Vitisho vya shetani.
Mko kule mnaosha maiti na mmeenda mmezika kikoani, lakini ukakuja kutaja habari zake hapa. Unajua yule jamaa tuliona vile alivyokuwa, wewe mawe. Anakuja anaweza kukutesa. Anakutesa akiwa wapi? Na ako kaburini.
Si shetani huyo? Hata wanapomwosha anajua ni nani anayemwosha. Ukimwongelea vibaya, maiti anajua vile unavyomwongelea. Hii ni uongo wa shetani. Mwalimu, unasoma wapi? Funga hiyo kitabu. Hiyo kisomo unaweza cheka sana kitabu hicho. Kwa hiyo mtu akifa hawezi akajua jambo lolote Mtu akifa anakaa kaburini akisubiri kitu kimoja.
kabisa.
Kitu gani, mwalimu wangu?
Ndiyo.
Nisomee kitabu cha Yohana 5. Aya yake ni ile 28. Yohana 5:28.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu 28 katika kitabu cha Yohana Injili 5.
inasema Yohana 5:28, maandiko yanasema
msistaajabie maneno hayo.
Ati Biblia inasema msistaajabie maneno hayo,
kwa maana saa yaja.
Ati maana saa yaja
ambayo watu wote waliomo makaburini.
Ati watu wote waliomo wapi?
Makaburini.
Ina maana waliotenda mema wako wapi?
Makaburini.
Wakora wote wako wapi?
Makaburini.
Maunga wako wapi?
Makaburini.
Kwa hivyo watu wote wakifa wako wapi?
Makaburini.
Yesu anasema msistaajabie maneno hayo, maana saa yaja wote waliomo makaburini,
ambao ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
alafu nao watatoka, alafu Maiti akiwa kaburini hajui jambo lolote.
hajui neno lolote, Amina.
Anasubiri sauti ya Yesu itakayomuita atoke kaburini, mwalimu wangu.
itakayomuita, Amina.
Na ndio sababu unaona Yesu kwa uaminifu wake, unajua wakati anamfufua mtoto wa Jairo na wakati anamfufua Lazaro, alikuwa specific. Alikuwa specific. Maana angelisema wewe uko kaburini toka, wangetoka. Si Abel ndiye angekuwa kwanza kuchomoka?
Wangekuwa wengi.
Abel angekuwa kwanza, maana amechoka. Ndiye angekuwa wa kwanza. Lakini alikuwa specific, akaita Lazaro toka. Ina maana Lazaro ndiye alisikia sauti ya nani?
Ya Yesu peke Angesema toka kaburini wangetoka wote.
yake. Hakuna maiti nyingine ilisikia. Wa. Oi. Wangetoka, mrundo umejaa. Ai. Kwanza kutoka. Maana yule ameteseka sana, si Abel kama wanasikia kweli. Kama mtu akifa anasikia, si Abel ndiye amechoka Maana ndiye wa kwanza.
kabisa.
Kwa hivyo angesikia aliye kaburini toka, ndiye angekuwa wa kwanza kuchomoka. Nimekuja. Lakini Yesu alikuwa specific. Lazaro toka nje. Lazaro akatoka peke yake.
Amina.
Si hapo kulikuwa na makaburi ingine?
Kabisa.
Kuna kaburi ingine ilifufuka?
Hakuna.
Si ni Lazaro ilifufuka?
Kabisa.
Hiyo ndio ilifufuka. Yesu anangoja kutuita majina yetu tukiwa makaburini. Wewe ukiwa pamoja nami tukiwa makaburini, tunasubiri sauti ya Yesu.
Amina.
Na mimi ningependa ombi langu na ombi langu likuwe kama la Daudi.
Amina.
Daudi kuna kitu kimoja ambacho anakiomba cha maana sana ambacho hata mimi nakitamani.
Kabisa.
Hebu soma Zaburi 17 aya yake ni ya 15.
17:15 kitabu cha Zaburi.
Hili ni ombi la Daudi.
Amina.
Na mimi naomba ombi hilo pia hata nami linipate. Soma mwalimu wangu.
17:15 kitabu cha Zaburi.
Inasema, Daudi anasema bali mimi,
bali mimi, bali mimi
nitazame,
bali mimi nikutazame uso wako katika haki.
Daudi anasema bali mimi nikutazame uso wako katika haki.
Niamkapo nishibishwe kwa sura yako.
kutoka Daudi anasema angependa wakati anaamuka kutoka usingizi wa mauti, mwalimu wangu, ashibishwe na uso wa nani?
Amina, Wa Mungu.
Ukifa omba sana ufe ukiwa upande wa Yesu. Mimi mara nyingi huwa naomba nikufe nikiwa upande wa Yesu, mwalimu wangu.
Amina.
Ama nikiwa katika kazi ya Yesu.
Amina.
Maana hata ukiniua nikitangaza ujumbe wa Yesu na microphone hii, si nitafufuka hivyo nikiendelea na ujumbe.
Amina.
Lakini ukifa kama ulikuwa unaiba, umepigwa na mob justice.
Na unaamka na yale mawazo yaliyo ya wizi.
Unaamka ukikimbia. Ama umekufa kama ulikuwa unalewa, umeanguka wakati wa 98, 90, ilikuwa 97. El Nino ya kwanza, wengi hapa hawakuwa wamezaliwa. Kipindi hicho tulikuwa wadogo sana tukicheza mpira. Kwa hivyo El Nino ile ambayo tumeishuhudia na tukaona vile inatisha ni hii imenyesha juzi. Imekuwa ikibeba watu. Lakini ya 97 tulikuwa bado wachanga tunacheza mipira huko.
Tuliona.
Tuliona. Wale wakubwa wetu ndio walikuwa wanajua maana kuna ingine ilikuwa imetokea huko. Lakini hii ya 97 ndio tulishuhudia sisi. Lakini nayo ilibeba watu wengi. Kipindi hicho tulikuwa sehemu za Ukambani, mwalimu wangu.
Kwetu ilibeba train.
Na kulikuwa na pombe ilikuwa inaitwa Kuluta. Sijui kama unajua hiyo pombe.
Nakumbuka vizuri sana.
Ilikuwa inaitwa Kuluta.
Kuruta ilibeba watu wengi. Si kwamba kuruta ilikuwa na sumu, hapana. Ilikuwa kinywa kidogo inakushika haraka. Sasa ukimaliza chupa moja huwezi ukatembea kutoka hapo kufika pale kwa stage. Na ni wakati wa El Nino. Mvua imenyesha mpaka manyumba zinazama. Sasa mtu akitembea, mwalimu wangu, si amelewa hiyo kuruta yake anaanguka kwa mtaro kududu.
kabisa,
Akianguka pale anaona amefika nyumbani, mattress, Analala.
analala. Kumbe maji imetoka huko juu.
Mvua inakuja
inabeba,
inamfunika hapo. Mutiso aendie baendi. Mutiso alienda wapi? Mutiso amanthe, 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 Mutiso haonekani. Baada ya wiki 3 ama 4, mwalimu wangu, mvua kupungua, ndio akienda wanaanza kuona kashati Kashati ama kama ndiko koti kwa Mutiso ko.
kama ama kamkono.
Hizi mkono ya Mutiso. Mutiso alikufia hapo. Watu wengi walikufa kwa sababu ya pombe ya kuruta, mwalimu wangu.
Siku ya kuamka ataamka pia akiwa amelala ule usingizi wa pombe.
Ataamka iko wapi kuruta ingine niendelee na mambo kama haya. Kufa ukiwa upande wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kufa ukiwa upande wa Yesu Kristo. Daudi anasema nishibishwe na uso wako niamkapo kutoka usingizini.
Kabisa.
Hiyo ndio ombi la Daudi aliloliweka. Nafikiri naomba nifike hapo. Kama uko na swali, unakaribisha kuuliza swali lako tunapoendelea na kujifundisha mambo mengi. Maana ningependa kujua mambo ya Nakir na Munkar. Sijataja sana, sijaingia katika elimu ya Uislamu sana. Maana leo masheha wako, lakini wako tu wamejificha humo humo.
Wako hapa tu kwa kona, tunawaona tu.
Nikaona sitaingia humo sana, lakini kama uko na swali unakaribishwa kuuliza swali lako. Unajua siku moja Muhammad akaambia watu, hadithi imepokelewa na bwana mmoja anaitwa Aus bin Aus. Akawaambia, kithirisheni sana kuniswalia, maana mkiniswalia nitakuwa naletewa salamu.
Amina.
Maswahaba wakamsikiliza, wakaona Muhammad hapa kidogo amegonga nje. Wakamuuliza Muhammad, sasa utaletewaje maombi na salamu wakati kipindi hicho utakuwa umekufa?
Ndio.
Unaona hiyo ni swali la msingi mwalimu wangu.
Kabisa.
Muhammad akaona hii swali vile limekuja, acha nitafutie Akawaambia, sikizeni, msikiwe na wasiwasi.
uwerevu.
Allah tabaraka wa taala ameharamisha ardhi kuila miili ya mitume wake. Ndio maana mkiniswalia nitakuwa naletewa salamu, ninaamka kuwaitishia. Swali ndio kwa Waislamu. Tangu hata kumswalia mtume na kumwambia salamu alaikum ya Rasulullah, amewahi kujibu? Amewahi kujibu mimi bwana? Amewahi kujibu Muhammad? Hebu keti pale. Amewahi kujibu? Wanaambia ukipita kwa makaburi mwalimu wangu, kuna salamu mbili ya Waislamu, salamu alaikum warahmatullah. Lakini ukipita kwa makaburi ya Wakristo unasema laanatullah alayhi, ati laana ya Mwenyezi Mungu iko juu yako. Kwa makaburi ya Kristo. Enda uende pale ulize hiyo. Enda uketi pale, kiti kiko pale. Ah, ujambo bwana?
Ujambo sana kaka.
Mimi naitwa Kasina, mimi Mkristo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Evans Wachele, mimi ni Mkristo.
Aha.
Niko na swali kwako.
Yes.
Katikati ya mama ya Yesu, mamake Yesu na mamake Muhammad. Nani mwanamke bora duniani?
Hakuna.
Iko.
Ni nani?
Kwa Korani.
Ni nani? Korani, unajua Korani imedanganya. Korani imedanganya. Mpe usome. Tatu ngapi? 42.
3:42 Qur'an. Inasema 3:42.
alafu Tujue kulingana na wewe ni nani bora.
3:42 inasema nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
sawa, sawa, ndio, Mpe maiki. Kwa hiyo Qur'an inasema Mariamu ndiye ametakaswa na amebarikiwa kuliko nani?
Mwanamke yoyote.
Wanawake wote wa duniani, si ndio? Ina maana yeye kulingana na Qur'an ndiyo mwanamke bora, si ndio? Wewe ulikuwa unasema nani bora?
Mariamu.
Mariamu. Mariamu si bora. Unajua, mtanisamee. Bwana Yesu asifiwe, tusalimiane. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtanisamee niseme hiki kitu. Unajua kuna kanisa linaitwa kanisa la Roman Catholic. So unalijua?
Naijua.
Hilo kanisa ndio limeleta mvurugo mkubwa zaidi duniani. Masuala ya kusema mtu akifa amekufa anaweza sikia ni kanisa hilo. Masuala ya kusema Mariamu ni mwanamke bora Ni kanisa hilo. Kwa hivyo Muislamu anaposema anasema kama mama yake tu, maana Muislamu ni mtoto wa Katoliki. Ndio maana vitabu vinasema waliopatia Muhammad utume ni Waraka bin Naufal. Waraka alikuwa padri wa kanisa Katoliki. Umeelewa hiyo? Na ndio sababu unaona Katoliki wanasema Salam Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Hiyo sala ni ya uongo kuanzia juu mpaka chini. Kwa sababu gani? Salamu Maria, umejaa neema. Uongo ya kwanza inaanzia hapo. Aliyejaa neema ni Maria ama ni nani? Mpe maiki usikie. Yohana 1 aya yake ni ya 14. Geuza hii kamera.
Yohana 1:14.
Yohana 1:14.
Yohana 1:14 Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili.
Sawa. Na neno tunajua ni Yesu.
Yes.
Kwa hivyo neno alifanyika mwili Sawa.
akakaa kwetu. Nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Amejaa neema na kweli.
Mpe maiki. Kwa hiyo kulingana na Biblia, ni nani amejaa neema? Ni Maria ama ni Yesu?
Yesu.
So unaona hiyo sala imeharibu pale.
Imeharibu.
Tuendelee kidogo tena. Umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Uongo wa pili unapatikana hapo.
Ndio.
Tunauliza Biblia, Maria amebarikiwa kuliko wanawake ama vipi? Mwalimu wangu huko.
Ndio.
Kitabu cha Luka 1:42.
Luka 1:42. Neno lake Mwenyezi Mungu, Biblia inasema Luka 1
42.
Luka 1 ninafika pale 42. Inasema 42.
Sawa.
Akapasa sauti kwa nguvu, akasema, umebarikiwa wewe.
Akasema Ati umebarikiwa. Huyu ni Elizabeth alipomwona Maria anakuja kwake, akamwambia wewe Mariamu, umebarikiwa wewe
katika wanawake.
Kuliko wanawake.
Katika.
Sio kuliko.
Katika wanawake.
Mpe maiki. Katika na kuliko kuna tofauti?
Hakuna tofauti hapo.
Ha? Brother. Katika na kuliko?
Iko.
Angalia. Unaona huyu dada amesimama hapa? Huyu dada yetu huyu amesimama. Wewe. Unaona huyu dada amesimama hapo? Amebarikiwa katika wanawake, sio kuliko wanawake. Kwa hiyo Maria na huyu dada hakuna tofauti. Maria aliyemzaa Yesu na huyu dada hakuna tofauti. Hata mama yangu anaitwa Clara Lupalasa amebarikiwa katika wanawake kwa sababu amezaa mhubiri. Si hata mama yako amebarikiwa katika wanawake?
Naam.
Si ndio?
Ndio.
Si tunakubaliana? Kwa hivyo kusema Maria amebarikiwa kuliko wanawake ni uongo. Kwa sababu uliletwa na kanisa hili ili watu wakose kuweka ibada kwa Yesu, weke ibada kwa nani? Kwa Maria.
Kwa mwanadamu.
Mwanadamu. Na ndio hebu tuone Yesu. Hebu mwalimu wangu.
Ndio.
Unajua kama Maria alifanya dhambi, na mnishike vizuri, kama alifanya dhambi baada ya kumzaa Yesu, anasubiri Yesu amtie motoni. Sijui kama una habari hiyo. Kwa sababu gani? Hebu tusomee Mathayo 12:46.
Mathayo 12 46, neno lake Mwenyezi Mungu inasema.
46. Na nimesema mnishike vizuri. Kama alitenda dhambi baada ya kumzaa Yesu, anasubiri Yesu amtie motoni.
kama
Soma.
Biblia inasema alipokuwa katika kusema na mkutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye.
sawa Sawa.
Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu yako.
Unajua Yesu alipoanza kuhubiri, mwalimu wangu, hakuwa anakaa kaa sana nyumbani.
Alikuwa anatembea sana akihubiri.
Maana tangu azaliwe mpaka wakati anafika umri wa miaka 30 alikuwa anafanya kazi nyumbani, akisaidia mpaka baba yake kazi ya useremala na vitu vingine akitumwa anaenda, vitu kama hivyo, watu wakamjua.
Ndio. kabisa,
Lakini alipoanza kuhubiri, Yesu hakuwa anapatikana sana nyumbani Sasa walimsikia ako mahali anafundisha, huko kumtafuta kijana amepotelea wapi.
kabisa. wakaenda Mtu mmoja anasema, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje.
akatumwa, Huyu mtu ametumwa akaambia Yesu, angalia mama yako na ndugu zako wamesimama pale nje, Wanataka kusema nawe.
wanataka kusema nawe. Akajibu, akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani?
Yesu akamjibu Anamuuliza mama yangu ni nani?
Na ndugu zangu ni akina nani?
Swali ni waulize, kuna mtu anaweza kosa kujua mama yake hapa? Hata sasa nikiambia mama yangu ako pale the office, anataka kuongea, nitataka kujua anatafuta nini kwanza pale the office.
Kabisa.
Itabidi niite mtumishi, njoo uendelee, nikafanya nini?
Nikajua.
Nikaone. Lakini Yesu anauliza mama yangu ni nani na ndugu zangu ni kina nani? Endelea na andiko.
Akawaonyesha mkono wanafunzi wake,
Akawanyoshea mkono wanafunzi wake, akasema,
akasema, tazama mama yangu
anaambia yule mtu ambaye amemletea habari, tazama mama yangu
na ndugu zangu.
Sasa ni akina Petro, akina nani wengine wako pale. Tazama mama yangu na ndugu zangu.
Tazama mama yangu na ndugu zangu.
Maliza andiko.
Inaendelea ikisema, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Yeyote ndiye Swali, unadhani huyu mtu alirudi kwa Maria kumwambia hiyo maneno ameambiwa?
Hata hawezi thubutu tena.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna mwanamke alitaka kumtukuza Maria. Yesu akamkataza on the spot. Wacha tuangalie Luka 11 aya yake ni 27 kama sijakosea.
11:27.
Kitabu cha Luka
11:27 Luka, Biblia neno lake Mwenyezi Mungu inasema 27. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano,
Sawa. Kuna mama aliona Yesu vile anafundisha, akaona ai, huyu kijana bwana amebarikiwa. Mwanamke mmoja katika mkutano akapaza sauti yake, Yesu,
akapaza sauti yake, akamwambia heri tumbo lililokuzaa,
heri tumbo lililokuzaa wewe kijana.
na matiti uliyonyonya.
Huyu aliongeza paka matiti. Au alisahau matiti mwalimu wangu. Na matiti uliyonyonya. Yesu akamwambia,
Lakini yeye alisema, afadhali, heri wasikiao neno la Mungu Na kulishika.
Yesu akamwambia, afadhali na kufanya nini? Mpe maiki.
Si mama yangu yani.
Kwa hivyo kati ya mama ya Yesu na Muhammad hakuna aliye bora.
Wote ni wanawake.
Wote ni wanawake.
Samani kwa Kristo na Waislamu wenye tumekuwa hapa. Samani kwa watu wa Kristo na Waislamu wenye kwa hapa. Kwa jambo la unataka kuongea, kumbe Wakristo na Wakatoliki wamepotea njia.
Watu wa Kristo?
Wakatoliki na Waislamu wamepotea njia.
Kwa kiwango kikubwa wamepotea njia. Maana huyu ni mama na huyu ni mtoto wake. Si unaona mama anatukuza Maria, msichana wake anatukuza Maria ambaye ni Muislamu. Mama anapenda kuvaa makanzu meupe meupe, si ndio? Watoto wake si ndio anavaa kupenda makanzu. Mama anaongea kwa lugha ya Kilatini, mtoto wake anaongea kwa lugha gani? Ya Kiarabu. Mama anaomba kupitia rosari, mtoto wake anaomba kupitia nini? Tasbihi. Yaani ni mama na msichana wake. Ni mama na msichana wake. Umeelewa?
Nimeelewa.
Na zote ni lugha za kigeni.
Asante.
Hazipeleki watu. Uko na swali lingine ama uko sawa?
Ameridhika.
Asante. Waislamu leo wako wapi kwa hii meza? Waislamu.
Kwa hiyo mada ya kifo imewagonga kabisa, hawezi kubali.
Waislamu nataka mnijibu maswali fulani hapa. Nataka kuwauliza maswali Waislamu. Njooni hapa mtetee imani yenu. Maana mimi nazidi kusema ni imani ya uongo. Kama unasema ni ya kweli njoo tuambie. Haya, mpe mic hiyo mic. Ujambo brother?
Sijambo.
Kwa mzima?
Niko mzima kabisa.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Unaitwa nani?
Naitwa Steven, pia mimi ni Mkristo.
Oh, unaitwa Steven kama mimi?
Ah. Ni somo.
Haya. Swali lako gani?
Mwanzo nashukuru kwa mafundisho mazuri.
Aha.
Nashukuru kwa mafundisho mazuri.
Sawa.
Ningependa kuuliza swali kulingana na chenye umefunza. Umesema nafsi hai ni product of mafumbi na roho. Sasa mtu, kuna nafasi umesoma ya kwamba mtu anapokufa mafumbi yanarudi kwa nchi, alafu roho inarudi kwa Mungu. Sasa hii roho inarudi kwa Mungu, inarudi ikiwa hai ama inarudi ikiwa imekufa?
Ni ile ile pumzi tu. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu alipulizia puani pumzi ya uhai. Hiyo hiyo ndio inaitwa roho. Umeshika? Si ati sasa ni roho ati ukiangalia kuna movies ziko zinaitwa za horror movies. Ati mtu anaweza akakufa alafu anaangalia vile anaacha mwili wake. Umeona hiyo sinema?
Anaangalia mwili wake vile anaona mpaka anapotelea huko. Hiyo ni uongo, ni ya shetani. Pumzi inarudi mahali ilikuwa. Na si ati kuna store kama vile unaona posta, sanduku la posta, PO Box, hii ndio Stephen Kasina yake ni hapa. Kwa hivyo siku ya mwisho Mungu ataenda ataambia Jibril, fungua ile namba 2024 ndio ya Stephen Kasina, utoe roho yake urudishe kwa mwili wake. Hapana. Sio hivyo. Mfano naweza kupatia, naona pale kuna power station. Ile ni power station ama nini ile? Sijui naiona nikiwa hapa. Ile iko pale. Power station, si ndio? Hapa kuko na line hii. Juzi niliona kuna umeme umepotea huku, lakini pale ulikuwa na umeme mwingine. Sasa umeme zikipotea zote, unaweza enda kwa claim pale, nataka umeme wa pande hii iko kwa store fulani. Unaweza fanya hivyo? Kwa nini? Hivyo ndio mwanadamu akifa anarudi hivyo. Maana pumzi ya uhai ndio Mungu alipulizia puani, mwanadamu akawa nafsi hai. Man became a living soul. Soul ni combination ya dust of the ground na the breath of life, ndio inaitwa living soul. Ukiminus moja hakuna soul hapo. So ukisema soul yake iko mahali pema peponi ni uongo. Kwa sababu gani? Soul ni vitu viwili, pumzi na dust of the ground. Ukiondoa moja hakuna nafsi hapo, hakuna soul hapo. Umeshika eh? So kama hakuna, kuna moja iko hai. Hakuna yenye iko hai.
Okay, nimeshukuru.
Umeelewa? Umeelewa haraka?
Kwa ufupi mwalimu, Mungu aliweka siri mbili katika maisha ya mwanadamu.
Naam. Yes.
Usingizi na kifo. Unapokuwa umelala, fahamu zimepotea.
Yes.
Hauwezi jua ni wadudu wangapi watapita juu yako katika hali ya usingizi.
Naam.
Na Mungu mwenyewe ndiye ako na uwezo wa kukutia tena uamke asubuhi. Sasa anakuambia unapoona ukilala, ukiamka, ukilala, ukiamka, kuna siku ataruhusu ulale na utaamka. Hicho ndio kinaitwa kifo. Sasa kama mtu hawezi kujifahamu akiwa amelala, inawezekanaje wakati ako katika kifo awe ako hai, anaweza kujua mambo yanayoendelea? Haiwezekani. Kwa hivyo usingizi ni kivuli cha kifo. Kifo sasa kinangojea yeye aliye na uwezo, siku ya kufika atawaamsha tena, aturudishie uzima.
Yaani tunalala usiku na kuamka ni riaso ya kifo.
Yes.
Ni riaso ya kifo tu ambayo iko pale. Haya, kama kuna mwingine ako na swali, tunaruhusu swali. Waislamu mko wapi? Bwana, enda pale utuulize swali.
Hiyo mada ya leo ndio imewamaliza kabisa.
Waislamu ulizeni maswali. Maana watu wa Mungu wanafaa kufahamu. Huyu anaelewa kila kitu tunachokisema. Kwa hivyo hebu nisomee Yuda 1:23.
Yuda.
Hilo andiko nimekumbuka kwa sababu yako. Yuda 1:23.
Yuda 1:23. Neno lake Mwenyezi Mungu katika Biblia.
Yes.
23 inasema. Nimefika pale, inasema 23. Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua.
kama huyu
Wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
Alafu
na wengine wahurumieni kwa hofu.
Kwa hivyo kama akina Abubakar wako hapa ndani ni wa kuhurumiwa. Lakini huyu maana ameelewa kila kitu.
Tumnyakue kwa moto.
Itabidi uende ubatizwe.
Amina.
Hata kama tutakubeba tukutumbukize kwa maji ubatizwe.
Na tukimaliza mkutano huu ubatizo upo kwa wale ambao wako tayari kubatizwa. Waanze kuleta majina. We are very serious on this.
Kabisa kabisa.
Mkilichukulia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Asante.
Asante.
Na darasa bado darasa tunaandaa, tutawatangazia tunapomaliza. Haya, mpe mic. Hujambo?
Salama.
Kwa mzima eh?
Kwa mzima.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim, niko Mkristo.
Ibrahim, wewe ni Mkristo?
Yeah.
Asante sana. Swali lako Ibrahim?
Niko na maswali mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza nauliza, kati ya Yesu na Muhammad ni nani aliyekwamba alipewa amri ya kwamba atakuja na kiama atakaye hukumu? Alafu swali la pili.
Tujibu hiyo maana hiyo ni rahisi, tumalizane nayo. Twende ya pili.
Okay, sawa.
43:61 Qur'an.
43 61.
61.
Qur'ani inasema 43:61.
Hii inamaliza.
Inasema Na kwa kweli yeye Nabii Isa, yani Yesu.
Muhammad.
Yeye Nabii Isa, yani Yesu, ni alama ya kiyama.
Kwa hivyo ukiona Yesu umeona nini?
Umeona kiyama tayari.
Lakini Muhammad anasemaje? 46:9 Qur'an.
46 Anapiga kipicha akasome hiyo.
9.
Geuza.
46:9. 46:9 kitabu ni cha Qur'an.
46:9. Imefika pale 6:9.
46:9.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume.
Sawa.
Wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa ninyi.
Muhammad anasema hajui vile atakavyofanywa
wala ninyi mnaomfuata mtakavyofanyiwa.
Nyinyi Waislamu mnaomfuata vile mtakavyofanywa. Hajui.
Hajui.
Follow him at your own risk.
Paka tu yaone.
Mimi siwezi nikaingia gari ambao dereva hajui anaenda wapi, mwalimu wangu.
Haiwezekani, hiyo ni hatari.
Ati leo nimepanda gari hapa kwenda Ukunda mahali nakaa, Naona dereva anaingia feri.
dereva hajui.
Namwambia bwana tunapotea. Turudi Ukunda ni huku. Sasa Muhammad hajui kama atakarangwa atachomwa, hana habari. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia mimi. 28:18 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 28:18. Neno lake Mwenyezi Mungu inasema,
Mwalimu mfungulie 7.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
Fungulie 7:188 Qur'an. Yesu akaja kwao akawaambia.
Akawaambia.
Akawaambia aje?
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kwa hivyo Yesu anasema amepewa mamlaka yote wapi?
Mbinguni Na duniani.
na wapi? Muhammad je, ako na mamlaka?
Wapi?
Qur'an sura ya 7 aya 188 inasema namna gani?
188.
Sasa wewe ni uangalia kufuata. Yesu ana mamlaka, Muhammad hana mamlaka, utafuata nani?
7:188 inasema sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara ila.
Kwa hivyo hata akipata na homa hawezi akafanya nini?
Hawezi akajiondolea,
hawezi akajisaidia Muhammad. Lakini Yesu anasema
nimepewa yote, nimepewa yote.
Wapi?
Ya mbinguni Na duniani.
na wapi? Mwalimu wangu.
Ndio.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:1.
Yohana wa kwanza 2:1.
Fungua baruani.
Yohana wa kwanza 2:1.
Baruani 9:80.
Neno lake ya Mwenyezi Mungu linasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 Imefika pale.
1. Inasema.
Inasema, Watoto wangu wadogo.
watoto wangu. Sawa.
Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Sawa.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
kama mtu akitenda dhambi, Nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Kwa hivyo mwombezi wetu ni nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Sasa naye Muhammad je, anaweza kuwaombea? 9:80 kitabu cha Qur'ani.
9:80 Qur'ani. Baruani.
Muhammad hana mamlaka, hajui vile atakavyofanywa na hata akakuombea. Soma.
Waombee msamaha au usiwaombee?
Uwaombee au usiwaombee?
Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe hao Waislamu.
Mpe maiki. Kufikia hapo unataka tuendelee ama uko sawa? Uko sawa eh? Kwa hivyo kama mtu anafuata Muhammad, toka huko kama ndege mpya, njoo kwa Yesu. Muhammad hawezi kusaidia chochote.
Nyakuliwa kwa moto.
Sana.
Amina.
Muhammad hawezi kusaidia. Hata ukifuatana naye kokoro kokoro. Mtume wa Allah, peperu peperu. Motoni unaelekea 1971 Qur'an.
1971.
Ni moto unaenda. Fuata Bwana Yesu.
Amina.
Sana na Muhammad.
1971.
Yesu ndio unasikia bwana. Unajua ni Muislamu na mkutano huko hapa na bado unakuwa kwa Muhammad. Bado tena utaenda Allahu Akbar usiku. So achana hivi tu bwana. So
inasema 1971.
Muhammad anasema
hapa mwalimu nitasoma polepole. Wala hakuna yeyote katika ninyi ila,
hakuna yeyote katika ninyi ila,
wala hakuna yeyote katika ninyi Waislamu ila ni wenye kuifikiria hiyo jehanamu.
Kwa hiyo Muhammad anasema wanaenda wapi?
Jehanamu.
Ati wanaenda wapi?
Jehanamu.
Ati Waislamu wanaenda wapi?
Jehanamu.
Na anamfuata nani?
Muhammad.
Na Muhammad anasema wanaenda wapi?
Ajui atakakopelekwa.
Na hawezi akawaambia. Sasa unamfuata wakazi gani?
Hapo aliongopa kusema.
Unamfuata wakazi gani? Hawezi kukusaidia. Hata ukianguka chini hawezi kusaidia.
Hawezi kukuombea.
Mwalimu wangu.
Ndio.
Watoto wakienda kwa Yesu, Yesu anawabariki Lakini watoto wakienda kwa Muhammad wa miaka 6 anapata mke.
ndio, kabisa.
Sasa hapo unaenda kufarafana ni kitu gani?
Yesu anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu.
19:13 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 19:13.
Watoto wakienda kwa Yesu.
Neno la Mungu linasema kufuata Yesu ni faida 19, ndipo akaletewa watoto wadogo.
Inasema sana. Yesu akaletewa watoto wadogo
ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Alafu
wanafunzi wake wakataka kuwakemea. Lakini Yesu mwenye huruma akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Akasema, wacha watoto hata msiwazuie, Kwa hivyo watoto wakienda kwa Yesu wanapata nini?
Ufalme wa mbinguni.
Wanapata baraka. Lakini wakienda kwa Muhammad
anapata mke.
Fikiria. Fikiria sana. Na hata sisi tuulizane, wewe mtoto wako miaka 9 unaweza patia mwanaume oa? Ni suna oa, unaweza?
Ati ni mtume, ni faida kwa mtume.
Anasema ni suna. Oa. Kama nyinyi vidume, samahani sauti yangu inaharibika leo, nasikia na stream. Kama nyinyi mnafuata Muhammad kikweli, Waislamu walikoni kuanzia leo, endeni muoe watoto wa miaka 6. Muone kama kesho hamtakuwa wanaitwaje police station?
Hapa.
Mtafungwa na hiyo mtume wenu yote huko ndani.
Wadhubutu.
Jaribuni. Si mnafuata sunna? Si mnafuata mwenendo wa Muhammad mwalimu wangu? Oeni Thubutu.
6.
Unajua sasa wewe ndio tunaangalia, maana mashehe wote wamekimbia, wewe ndio umebaki.
Na yeye amenyaguliwa kwa moto, ameokoka leo huyu.
Hujaokoka kwa moto. Unaona hata hajai kuvaa kanzu tangu tukuje hapa.
Amina.
Bwana kubali ubatizwe. Mpe maiki. Bwana umeelewa?
Nimeelewa hapo.
Uko na tashwishi mahali pengine?
Kila kitu kiko wazi.
Swali la pili ilikuwa gani?
Swali la pili ninauliza zile siku za kuabudu kama Jumapili. Sikia kuna watu kadhaa fulani wakiongea wanasema ya kwamba Jumapili, wanasema ya kwamba kwa vile inaitwa Sunday, wanasema hao wanaoabudu Sunday wanaabudu jua. Kwa sababu walienda kuangalia kwa kile kitabu cha Ezekieli pale, wakakoti hiyo kitabu cha Ezekieli, wale wazee sijui walikuwa wanaabudu, wanaangalia sehemu fulani, nasema wanaoabudu Jumapili wanaabudu jua Sunday. Sasa hapo sielewi.
Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Maana naona nikaa kwa na sijida kwa umbali. Ama mimi ndio naona zangu bwana, wewe
Tulitoka huko kaja huko.
Oh, ulikuwa huko katoka huko? We. Muona yule? Yule ameona nuru Jawara sema amepotea.
Rafiki yangu huyu.
Sasa siku za ibada wewe unajua ngapi ambazo ziko duniani sasa hivi?
Unaulizwa.
Siku za ibada.
Unazijua ngapi ziko kwa duniani sasa hivi?
Za duniani.
Zenye unajua duniani ni ngapi sasa hivi?
Mimi ninajua hiyo moja.
Hapana, ni tatu. Siku za ibada katika dunia hii ni tatu.
Friday,
Friday ya Muislamu wamepotea, Sabato na Sunday.
Saturday,
Siku tatu. Si ndio? Ndio siku za ibada. Sasa zikiwa tatu hivi, zote ni za Mungu.
Ndio tumekuja kwa wewe mwalimu tuambie.
Ndio tunaelezana polepole. Maana unajua si ile mkutano ya kupiga ukuta. Ndio kwa tunaelezana polepole ndio tuelewane. Ziko tatu, si ndio? Na zikiwa tatu hivi zote haziwezi kuwa za Mungu. Maana Mungu kuna moja ambaye ameiweka. Si ndio? Hiyo ambayo Mungu ameiweka inaitwaje kwa maandiko? Mungu anapopeana amri 10, amri ya 4 anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, ufanye mambo yake, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako. Yaani hiyo ndio siku ambayo Mungu ameiweka. Ndio sababu unaona siku ya Sabato ndio hata lango la hekalu lilikuwa linafunguliwa. Siku zingine linafungwa. Mpe maiki usikie 46:1 Ezekieli. Siku zingine lilikuwa linafungwa. Kufungwa ina maana gani? Uende ufanye kazi.
Amina.
Maana maandiko yanasema usipofanya kazi usifanye nini? Kwa hivyo siku sita huwezi kaa kanisani ati umekaa kama mbawale. Mmoja aliniambia ni start. Ati umekaa tu kuanzia asubuhi Monday mpaka jioni ni ibada, kuendelea tu. Utafanya kazi siku gani?
Ndio sababu unaona siku hizi zingine zote lango la hekalu lilikuwa linafungwa, watu wafanye kazi. Soma andiko.
Bwana Mungu asema hivi.
Anasema aje?
Lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi. Lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Siku ya Sabato litafanya nini?
Litafunguliwa.
Mpe mic. Kwa hivyo siku 6 lango la hekalu litafanya nini? Litafungwa. Lakini siku ya Sabato Litafunguliwa.
litafunguliwa.
Kwa sababu gani? Siku ya Sabato Mungu ameagiza watu wafanye ibada katika siku hiyo. Hiyo siku zingine wewe fanya kazi, utenda vitu vyako zote, lakini siku moja unakumbuka, kwa sababu Mungu amekuagiza ufanye kazi katika siku hiyo. Usifanye kazi katika siku hiyo. Hiyo ni siku ya ibada. Ila kazi ambayo ni ya Mungu inakubalika. Mfano, sisi tunabeba maspika tunaleta hapa. Si ni kazi, tumetoka paka jasho.
Yeah.
Si tumefanya kazi?
Tumefanya kazi.
Hiyo kazi inanipatia manufaa, si ni ya Mungu?
Ni ya Mungu.
Kwa hivyo hiyo inakubalika, ni ya Mungu. Kuponya ni kazi. Ndio naona wale Wayahudi walikuwa na shida na Yesu alipoponya mtu siku ya Sabato. Kwambia unafanya kazi na umekosea, umevunja Sabato. Yesu akauliza, mwanadamu na mnyama ni nani aliye bora? Alafu tena akauliza, nyinyi nawauliza, punda wako akianguka katika shimo siku ya Sabato, hutamtoa? Walijibu aje?
Utamtoa.
Utamtoa, si ndio? Swali kwako, huyo punda aliingia kwa makusudi ama bahati mbaya?
Bahati mbaya.
Si bahati mbaya? Sasa punda wa saa hii ako sawa ama ni wa hasara? Maana punda wa saa hii kuanzia Sunday mpaka Friday akiona shimo huko anapitia huku asiingie. Lakini siku ya Sabato akiona anaenda anaingia. Huyo ni punda wa hasara, uza. Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Huyo ni wa hasara kabisa. Na ndio sababu unaona hata pale msalabani, by the way, ngoja nikufundishe hii. Pale msalabani hizi siku tatu zimeadhimishwa hapo msalabani. Hebu nikuonyeshe kidogo. Mwalimu wangu.
Ndio.
Hebu soma 19:18 kitabu cha Yohana.
Yohana 19:18.
Msalabani hizi siku tatu zimeadhimishwa pale msalabani.
19:18 neno lake Mwenyezi Mungu inasema.
Inasema
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye.
Sawa.
Mmoja huku na mmoja huku.
Alafu wapi?
na Yesu Katikati.
Misalaba mingapi hiyo?
Mitatu.
Mmoja huku na mmoja huku. Na Yesu wapi?
Katikati.
Sasa huyu wa huku alikuwa ni nani? Na wa huku alikuwa ni nani? Yohana 10:1. Sikiliza hiyo.
Yohana 10:1. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu aliwaambia, amin amin nawaambia.
Sawa.
Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo.
Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo. Na tunajua mlango, ukisoma mstari wa 9 ni Yesu mwenyewe. Yesu anasema mimi ndimi mlango.
Amen.
Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi.
Anakuwa pengineko. Wa kwanza ni mwizi,
naye ni mnyang'anyi.
Kwa hivyo wametaja wangapi?
Wawili.
Mmoja wa pili Swali, mwizi anafanya kazi gani?
mwivi, mnyang'anyi. Anaiba kwa kunyemelea.
Yaani ukishuka kwa gari, simu imeenda, wallet hauna.
Haujui imepoteaje.
Lakini ukiulizwa hujapigwa na yeyote. Nani ameenda na hiyo kitu?
Ni mwizi.
Si ni mwizi? Hebu tusalimiane kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni nani ameenda na hiyo kitu? Si ni mwizi?
Ni mwizi.
Na mnyang'anyi anaiba aje?
Anakumbana nawe, anakushika Kabisa.
watu wakiona, si ndio? Na anakuambia unataka namba ya OCS ama ya OCPD. Yaani anakutishia mpaka maisha. Yeye anakupora kwa uwazi. Nakwambia fanya kile unataka. Si ni mwizi?
Anakulazimisha umfuate.
Si ni mnyang'anyi? Sasa mwalimu wangu.
Ndio.
Mwizi na mnyang'anyi, nani ako afadhali?
Afadhali lakini wote wameenda hasara.
Hapo Hapo fikiria vizuri.
wote ni hasara.
Hapo fikiria vizuri. Mwizi anakuibia polepole. Mnyang'anyi anakupora, mnamalizana. Kati ya mwizi na mnyang'anyi, nani ako afadhali?
Wote wamekutia hasara.
Ati afadhali mwizi? Mimi ukiniuliza nitasema afadhali mnyang'anyi. Kwa sababu gani?
Amekuja
mnyang'anya na kunyang'anya, mnamalizana. Wewe unajua ukipita njia hii kuna wajamaa wako unapita njia hii. Lakini mwizi anakuibia 1000 kila siku, miaka 50. Nani amekupia hasara?
Hata mwizi ndiye mbaya zaidi hapo.
Sasa sikiliza mwizi vile anasema.
Usikilize vile mwizi anasema na usikilize vile mnyang'anyi anasema. Wenye taa mumulikie mtumishi pale. Mwizi anasema aje na mnyang'anyi anasema aje? Enda kitabu cha Luka.
Luka Injili.
Luka 23.
Ndiyo.
Aya ya 39.
23:39. Washa taa.
Taa iwashe pale wapendwa.
Tazameni. Tazameni mikono yangu.
Unasoma wapi?
Luka 23:39. Pole mwalimu wangu, taa ilikuwa haijafika. 39 inasema, na mmoja wa wale wahalifu,
Huyo ni mnyang'anyi,
waliotungikwa alimkuta, alimtukana.
Alimtukana Yesu.
Akasema,
maana Yesu ako katikati. Huyu mwizi, huyu mnyang'anyi akamtukana Yesu akisema, Wewe si Kristo?
je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Unaona, huyu anamkemea Yesu, anamtukana Yesu.
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Yaani anamwattack direct. Huyu hajifichi. Mwalimu wangu. Anaenda direct anamwambia wewe si ni Kristo? Yaani anamdoubt Yesu kama Mwokozi.
Kabisa.
Anamwambia kama wewe ni Kristo, si ujiokoe na utuokoe na sisi. Anamdoubt kama nani?
Kama Kristo.
Huyo ndio anaitwa Muislamu leo.
Ambaye anadoubt Yesu mpaka leo.
Muislamu si anakuwekea vyombo hapa. Anakuambia Yesu si Mungu hapa direct. Yesu hajakufa msalabani. Ukristo ni ukafiri. Huyu anakuambia wazi.
Wazi hafichi.
Wazi. Mnyang'anyi. Anakuambia wazi. Mpaka watu wakiona wanaanza kutoroka, wanakimbia kimbia. Wale watu wanaanza kusikizia. Waislamu wanajua Biblia kutuliko huko.
Wapi?
Kuna Muislamu anajua Biblia. Huyo ni mnyang'anyi, anaanza kutorokea huko kando kando. Mwalimu wangu.
Ndio.
Wa pili sasa mwizi. Sikiliza Sikiliza mwizi.
Lakini yule wa pili. Akamjibu akamkemea.
Huyu mwizi akamkemea mnyang'anyi.
Akamsema, wewe umuogopi hata Mungu?
akasema, Kwa hivyo mwizi anajua Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Ati mwizi anajua Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Lakini ni nani?
Ni mwizi.
Mwizi, mtumishi. Ni mwizi. Anakemea Muislamu, anamwambia riba saikara wabashinda hujaokoka wewe. Hata una roho. Hata una roho hujaokoka wewe. Na kufanya miujiza ya ajabu ajabu. Vipofu wataona, viwete watatembea. Pa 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 pa. Huyo ni mwizi. Anajua Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Lakini mnyang'anyi amekataa. Sasa swali ndio hili. Licha kuwa mwizi anatambua Yesu ni Mungu, ataingia mbinguni akiwa mwizi?
Haiwezekani.
Si itabidi aokoke aache dhambi amkubali Yesu ili apate uzima wa milele, si ni kweli?
kabisa, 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 Kabisa.
Sasa Yesu akafundisha aje?
Ndio.
Maana misalaba ni mitatu.
Ndio.
Kuna msalaba wa mwizi kuna msalaba wa mnyang'anyi na wa Kristo ukiwa wapi?
na wa mnyang'anyi, na wa Kristo Yesu, Katikati.
Wewe chagua ni msalaba gani utafuata, wa mwizi ama mnyang'anyi ama wa Yesu. Sijui tumeelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Uchaguzi ni wako mwenyewe.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Leo ujumbe umekuwa mkali kiasi. Naona watu wa leo wametulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kweli wa maandiko. Yesu sasa akafundisha aje? Marko 2:27.
Marko 2:27.
Maana kuna mwizi na ako na ibada yake mwizi, by the way. Ibada yake iko
2:27 Marko.
Maana mnyang'anyi ibada yake ni ya Ijumaa.
Akasema, Ndio.
ngoja. Ati mnyang'anyi ibada yake ni ya lini?
Siku ya Ijumaa.
Haiko kwa maandiko.
Haiko.
Lakini anasema kukiadhinia siku endeni kumtaja Mwenyezi Mungu na mrudi kwa biashara zenu. Kumtaja ni kusema Allah na unarudi kwa biashara yako. Kuna ibada. Ndio kutaja. Ati ya soketi. Huyo mnyang'anyi
akana siku yake register.
Ako na ibada yake. Qur'ani sura 62 yake ndio 9 inasema yake ndio 9.
62 Inasema 62:9.
62 yake ndio 9.
Nimefika pale mwalimu wangu 62:9.
Usisome, nimenukuu mwalimu wangu. Wasomea nyumbani 62:9. Ibada yao ni ibada ya Ijumaa. Hiyo ni ya mnyang'anyi.
Anasema nisome.
Sasa kibarua kiko hapa. Kibarua kiko hapa mwalimu wangu. Ya mwizi ni gani? Hapo ndio kuna kibarua. Hapo ndio kuna kibarua. Ya mwizi ni gani? Ya mwizi, ibada ya mwizi ni gani? Wacha niwapatie clue. Alafu nyinyi wenyewe
mtajibu kwa mawazo yenu.
Mjibu kwa mawazo yenu. Nataka niwapatie clue. Tusaidiane, twende. Sio Wagalatia nasema tusaidiane safari, mwalimu wangu.
Kabisa.
Tubebeane mizigo. Sasa mimi nakusaidia kutoa chini, wewe mwenyewe ujitwike utafute mahali iko. Ninakupatia clue. Ibada ya mwizi ni gani? Maana ya mnyang'anyi ni Ijumaa, ya mwizi ni gani? Mwalimu wangu.
Ndio.
Enda kitabu cha Wafalme wa kwanza, wa pili. Wa kwanza, enda Wafalme wa anza wa pili.
Wafalme wa pili.
23 aya yake ni ya 5, Wafalme wa pili.
23.
23 aya yake ni ya 5. Ninakupa clue.
Aya 5.
Ibada ya mwizi ni gani?
Yeah, nimefika pale. 23:5 mwalimu. Biblia neno lake Mwenyezi Mungu inasema.
Inasema.
Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu.
Sawa.
Ambao wafalme wa Yuda.
Kwa hivyo katika ibada hiyo kuna ibada ya sanamu, si ndio? Wale wafalme wa Yuda
ambao wafalme wa Yuda waliweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Hiyo ibada pia inakuwa na uvumba uvumba. Endelea mwalimu.
Ndani ya miji ya Yuda. Na katika kila mahali.
Sawa.
Pande zote za Yerusalemu.
Alafu
na hao pia waliomfukiza uvumba Baali.
Waliomfukizia uvumba Baali Haya, jua limetajwa pale.
na juu. Na jua.
Jua mwezi na sayari,
na mwezi, na sayari, na jeshi lote la mbinguni.
Kwa hivyo ibada ya mwizi, mwalimu wangu, iko na sanamu, iko na uvumba, na ni ibada ya jua Nimekwambia nakupatia clue uanze kufikiria hiyo ibada hufanyika aje.
ndio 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 kabisa.
Wafalme wa kwanza 18:25.
Kumi na Wafalme wa kwanza
18:25. Nimewaambia nawapatia clue.
Wafalme wa kwanza
18 anzie 25.
18:25. Nimefika pale mwalimu wangu 25. Wafalme wa kwanza
18:25.
25 inasema.
Inasema
Eliya akawaambia manabii wa Baali.
Eliya ni nabii wa Mungu, akawaambia manabii wa Baali wa uongo,
jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi.
Clue ya kwanza. Mwalimu, ni ya kwanza ama ni ya tatu?
Ya pili hiyo.
Ni ya pili, si ndio?
Ndio.
Ya pili wako na manabii wengi.
Ndio.
Ibada
iliyo na manabii wengi.
Ya mwizi iko na manabii wengi. Alafu
mkaliitie jina la Mungu wenu.
Ya nne wako na Mungu wao.
Ndio.
Sio Mungu wa mbinguni. Soma.
Wala msitie moto chini.
Sawa.
Wakatwaa yule ng'ombe waliyepewa.
Sawa.
Wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri.
mpaka Ya tano, ibada ya jua, mwalimu wangu, ama ibada ya mwizi inaanza saa ngapi?
Asubuhi Hata dhuhuri.
mpaka saa ngapi? Ati kuanzia saa ngapi?
Asubuhi Adhuhuri.
mpaka saa ngapi? Kuanzia saa ngapi?
Asubuhi Adhuhuri.
mpaka saa ngapi? Adhuhuri ni kama saa ngapi? Sio saa 12, saa 7 hivi.
Saa 7 hivi.
Watu wanaenda kuanza kuangalia mother in law.
Anajibu hapa.
Ngoja, wanaenda kuangalia mother in law. Naenda kuangalia Papa Shirandula, Inspector Mwala. Asubuhi mpaka saa ngapi?
Adhuhuri mwalimu.
Alafu ya sita, soma.
Sita inasema.
Ya sita ndio hii.
Wakisema.
Wakisema.
E Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti.
Sawa.
Wala aliyejibu.
Sawa.
Nao wakarukaruka.
Wapi?
Wakarukaruka madhabahuni.
Wakarukaruka wapi?
Wakarukaruka juu ya madhabahu.
Kwa hivyo ibada ya mwizi ni ya kurukaruka wapi?
Juu ya madhabahu.
Ibada ya mwizi ni ya kurukaruka wapi?
Juu ya madhabahu.
Kuna kucheza kwa ajabu.
Cheza. Kuna kucheza kwa ajabu. Cheza.
Haleluya. Kucheza.
Kucheza wewe.
Haleluya.
Kuna kucheza.
Nimekupatia clue.
Tajaza.
Nimekupatia clue.
Na huu ni ukweli ambao tunawahubiria wapendwa, si kwamba ni kujivuna, lakini ni kwa sababu Yesu anarudi hivi karibuni.
Kabisa. Hiyo ni clue ambayo inafaa kusaidia. Ibada ya manabii wengi. Hata sasa kuna mtu anafikiria vile atakuwa nabii saa hii, vile atadanganya watu. Kuna vile mtu anafikiria vile atadanganya watu, mwalimu wangu.
Atatoka hapa aseme Bwana amenionyesha.
Somebody say amen.
Amen.
Nimeonyesha fuliza mibaraka ya Mungu. Watu wataanza kufuliza mibaraka ya Mungu. Si wataanza? Nimekupa clue, ibada ya mwizi ni ya nani? Na ibada ya katikati ya Yesu Kristo ni gani? Marko 2:27.
Marko 2:27.
Next time tukija hapa, next time, maana tunapanga hivi karibuni. Tutakuja na wacha hii niliona hapa juzi tunaekea jamaa na mandevu yake hapa. Tutakuja kuweka projector hapa.
Kabisa.
Na tufundishe watu waone mambo ambayo yanafanyika kipindi hiki.
Mwalimu, tunaweza anza hata kesho.
Eh?
Hata kesho tunaweza anza.
Ngoja tuende tufikirie tukifika nyumbani.
Acha tufikirie.
Tuweke hapa current events, mambo ambayo yanatendeka. Unajua watu wako katika giza. Haya, watu wako katika giza bwana. Na vituko ambavyo vinafanyika. Watu wanadanganywa kwa jina la Yesu. Watu wanapotoshwa. Mungu atusaidie sana.
Kabisa.
Hapa tutakuja kuweka projector kubwa hapa na kitambaa. Tufundishe watu ukweli vile ulivyo. Ibada ya tatu ni ya nani? Mwalimu wangu soma.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Basi
Yaani nasema basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Mpe maiki. Kwa hiyo Bwana wa Sabato ni nani tumeona?
Yesu.
Bwana wa Ijumaa ni nani? Bwana wa Ijumaa ni nani?
Muhammad.
Si ni Muhammad? Na Bwana wa Jumapili ni nani?
Pope.
Si unaona hapo kuna kibarua? Si watu wanastahili kusoma kweli na kujifundisha kweli? Ama unaonaje? Watu wanastahili kujua kweli, si ndio? Wasipotoshwe. Watu wanastahili kufahamu kweli. Na ndio sababu tunawaambia yeyote ambaye yuko tayari kujifundisha ukweli huu, tunakukaribisha. Tutaanza kujifundisha, kusoma ujumbe na kuweka watu katika kweli ya maandiko ili mtu wa Mungu asipotoshwe. Muislamu akija unampatia maandiko, anafunga vilango anaenda. Si unaona sasa wako hapa. Wameacha huyu jamaa peke yake hapa. Yuko wapi? Manabii wa uongo wakija unawasikiza, unajua hapana, wako nje. Naambia acha kudanganya watu. Ukweli wa maandiko ndio huu. Maana Yesu alimshinda shetani kwa kumwambia aje? Kwa kumpiga mateke. Yesu alimshinda shetani kwa kumwambia imeandikwa. It is written. Na hiyo ndio tunastahili kufanya hata sisi.
Amina.
Unajuaje? Iko hivi na hivi, andiko. Unamaliza fitna.
Amen.
Maana hata ukiongea tu sema unajua nimesikia, nikakuwa nitakusikiza tu. Imekuwa nitakuuliza mwisho andiko. Kama huna andiko sitakupiga. Si mimi nitaenda kwangu nyumbani. Lakini sasa wewe utabaki ukijiuliza na yenyewe hilo andiko liko wapi? Maana Mungu ametupatia maandiko, Biblia tusome. Tujifundishe kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tuweze kuona Kristo ndani ya maandiko. Maana Biblia yote inamfunua Kristo Yesu.
Amen.
Biblia. Mpe mic. Uko sawa?
Niko sawa.
Aha.
Lakini kuna mwenzangu anauliza.
Wacha akae hapo.
Anaogopa.
Mpe mic.
Acha muulizie vile
Sasa tutajuaje ameelewa? Si wewe mwenyewe umesema umeelewa. Sasa tutajuaje ameelewa? Huyu alikuwa na swali huyu. Sijui kama ako na swali.
Sawa, mimi nimeridhika.
Asante, barikiwa sana. Ujambo kaka?
Salama tu.
Uko mzima eh?
Niko mzima.
Kasina la kwangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel bado.
Daniel Mkristo. Waislamu wameingia mitini.
Hao wamekimbia.
Leo ni Wakristo tuko hapa. Barikiwa sana.
Sasa swali langu ni hapa sasa. Kuhusu kufanya ibada, siku ya ibada. Nataka hapa unielimishe mimi zaidi. Siku ya ibada ni gani? Siku ya ibada ni gani kibibilia? Ni gani? Hii ya Waislamu tuachane nayo kwa sababu hata ukiangalia Qur'an nilisikia kuna aya nyingine likitolewa kwamba wanafaa wafanye ibada yao Jumamosi.
Waislamu wajiambia hivyo?
Kwenye Qur'ani. Nilisikia kwenye na aya ilitolewa wafanye ibada yao Jumamosi. Sasa tuangalie hii Jumamosi na Jumapili, siku mbili zenye zimebaki. Ni siku gani ya ibada? Waliokuwa katika Biblia tuangalie walifanya ibada zao siku gani?
Haya, mpe mic.
Unajua tusijibu Biblia kulingana na akili zetu, tuangalie watu wenye wako kwenye Biblia walifanya ibada siku gani?
Wewe unaona walifanya Wewe unaona walifanya ibada?
Na uthibitisho. Mimi nikiwa mwanafunzi na kusikiliza wewe mwalimu wangu.
Mpe mic. Luka 4:16.
Luka 4:16 neno lake Mwenyezi Mungu inasema. 4:16 akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato. Yaani Yesu siku ya Sabato. Nimefika pale mwalimu, acha nisome vizuri. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika Sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki.
Yaani desturi ya Yesu.
Kwa hiyo desturi ya Yesu alikuwa anaenda sinagogi kufanya ibada siku gani?
Siku ya Sabato.
Hata mitume walifanya siku ya Sabato. Inabaki hivyo.
Hebu naweza toa verse moja mimi nami.
Unajua ulisema wewe ni mwanafunzi. Sasa kumbe wewe ni mwalimu.
Tusaidiane tu.
Haya sawa, toa andiko.
Tusaidiane hapa, hakuna kupingana. Unajua sote tunaamini. Kutoka 28 tuanzie hapo kwanza.
28.
Kutoka.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote. Na siku ya saba ni Sabato ya Bwana
Mungu wako. Siku hiyo
usifanye kazi yoyote wewe
wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako.
Naam.
Wala mnyama wako kwa kufuga. Kwa maana katika siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
Sawa. Akastarehe siku ya Sabato.
Akastarehe siku ya Sabato. Akaacha kufanya kazi. Wacha nifike pale. Aya ya 10. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote.
Sawa.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Naam.
Siku hiyo usifanye kazi yeyote. Yeyote. Wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako.
Naam.
Wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Sawa.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato. Akaitakasa.
Asante.
Aya, swali langu sasa. Hiyo siku ni gani? Ni ya Sabato ndio. Ni wapi ziliorodheshwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili?
Ngoja kwanza. Tumeelewa siku ya ibada ni siku gani?
Ni siku ya Sabato.
Sasa wewe unasema ni siku gani ya ibada? Kabla hatujaenda kwa kuorodhesha. Wewe unasema siku ya ibada ni gani?
Unajua kuna mbili zenye zinachanganya.
Ndio nimekuuliza. Mimi nimekutolea siku ya ibada ni siku ya Sabato. Wewe unasema ni siku gani?
13:43.
Kitabu gani?
Matendo ya Mitume.
Si inasema inataja tu Sabato.
Tuangalie.
Inataja tu Sabato. 13:43 inataja tu Sabato.
13:43 inasema. Nimefika pale mwalimu wangu 43:13. Sinagogi ilipofumukana, Wayahudi na waogofu wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. 44 hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikia neno la Mungu.
Sasa hiyo 44 ndio nilikuwa nataka. Hebu tunielezee hapo inamaanisha nini? Kwa sababu unasema
Nimekueleza hivi. Sabato, wewe umeniuliza siku ya ibada ni gani? Nimekuambia kulingana na maandiko ni siku gani?
Ni Sabato.
Sabato tunakubaliana?
Ni Sabato. Tunakubaliana ibada.
Ni Sabato. Sasa unasema ni gani?
Kulingana na hapa sasa, Biblia nasema hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote walikusanyika ili walisikie neno la Mungu. Hata Sabato ya pili. Na ya kwanza ni gani? Ndio tuende ya pili.
Kwa hivyo kuna Sabato ya kwanza.
Hiyo ni
Ngoja, kuna Sabato ya kwanza. Ngoja kidogo.
Kulingana na yeye vile anaelewa. Nimempata hivi.
Kuna Sabato ya kwanza.
Kulingana na yeye ameelewa kuna Sabato ya kwanza na kuna ya pili. So hapo ndio tatanishi yake. Sasa kuna kuelewa kwa kwamba kuna Sabato siku Biblia imetaja siku ya kulingana na haya ambayo ametoa ya Kutoka. Si ikumbuke siku ya. Kwa hivyo Mungu ametoa siku saba ambazo ni zake. Katika siku zote saba zilizo za Mungu, moja inaitwa Sabato. Tunaelewana sasa? Sasa kama hii moja inaitwa Sabato, ndio anasema alibarikia na akaitakasa. Ni sawa na mzazi aliye na watoto saba.
Wavulana sita na msichana mmoja. Anapoenda kununua nguo, hatanunua zote za wavulana, atanunua ikiwa na msichana. Hiyo ni mfano tu natoa.
Naam.
Sasa hii inaitwa ya saba, ndio anataka kujua ni gani ambayo inaitwa Sabato kulingana na vile ninamuelewa, lakini yeye kwa akili yake ameshika kwamba kuna sabato mbili, kuna ya kwanza pili.
na ya Pili.
Ni hivyo.
Kwa sababu ndio imeandikwa hivyo, hata sabato ya pili. Kwa nini asiseme sabato ya kwanza? Hii sabato ya pili ni gani?
Unajua,
kwa sababu ukisikia sabato ya pili na maana kuna ya kwanza.
Kwa hivyo
na hicho ndio Kiswahili hapa Coast.
Sasa kulingana na wewe, hii sabato ya pili ni gani?
Mi naona ni Jumapili kwa sababu ndio sabato ya pili.
Jumapili hakuna mtu amewefanya ibada kwa Biblia. Jumapili hakuna mtu amewefanya ibada kwa Biblia, kwa sababu naomba nikuthibitishie wewe, wachana na huyo huyo ako hapo anapiga kelele, huyo ana oya, wewe wakofia, wewe wakofia, ukiona swali keti pale uongelee, usipige kelele hapo.
Tuwe mkutano mmoja,
Ukiona swali piga tu, keti pale.
Ehe, mwalimu, tuendelee.
Kulingana na Biblia hakujawahi kuwa na controversy kuhusu the day of worship. Haijawahi kuwepo controversy hiyo, haijawahi kuwepo.
Kwa hiyo haikuwa.
Ndio, sikiliza maneno yangu vizuri. Kwa Biblia hakujawahi kuwa na controversy kuhusu siku ya nini, ya ibada, kwa sababu watu wote walijua siku ya ibada ni Sabato.
Ehe, kwa Biblia
Tunaelewana kufika pale?
Tunaelewana.
Lakini inapofika mwaka wa 321 AD, mfalme ambaye anaitwa Constantine ndiye amebadilisha kutoka Sabato akalete Jumapili. Constantine. Na kuanzia pale kumekuwa na controversy na mijadala mingi kuhusu the day of worship. Baada ya 321 AD zimekuwako nyingi tu ambazo ziko duniani, lakini ukiangalia katika maandiko utagundua Mungu aliagiza watu wafanye ibada siku ya Sabato na watu wote wamefanya siku ya Sabato. Jumapili hata Yesu akifufuka hakupata watu wakifanya ibada siku ya Jumapili. Unajua kuna watu wanasema hivi kwamba tunaenda kanisani kwa sababu ndio siku Yesu alifufuka, kwa hivyo tunafurahia utukufu wake kwa kufufuka kwake. Lakini Yesu akifufuka hakuona watu akina Paulo na akina Petro wakishangilia utukufu wake siku ya Jumapili, hakuona. Maana Yesu akifufuka Sunday, si tunakubaliana
Mimi nakubaliana na wewe.
Sasa hiyo Sunday alipata watu wakienda wapi ibada? Hebu tusome maandiko Marko 16.
Marko 16.
Aya kwanza, soma aya yake ni ya kwanza. Marko 16 aya yake ni ya kwanza.
Marko 16:1. Nimefika pale mwalimu wangu. 16:1 inasema hivi. Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Hiyo ni sabato imekwisha kupita. Hiyo ni Sunday asubuhi.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza.
Hiyo ni Sunday, wanaenda kupaka mwili wa Yesu mafuta.
Siku ya
Wakapata amekwisha fufuka.
kwanza ya juma.
Wakapata amekwisha, tunaenda polepole kwa sababu ya muda. Wamepata ameshafufuka. Hebu soma mstari wake ni wa 9 sasa.
Mstari wa 9 Biblia inaendelea ikisema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma.
Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma.
Juma maana yake muda wa siku 7. Ile ya kwanza ndiyo Yesu alifufuka kwa ufupi.
Tuko pamoja kufikia hapo. Sasa alipofufuka siku ya kwanza ya juma, alipata watu wakienda wapi? Mstari wa 12.
12. Baada ya hayo, aliwatokea watu wawili miongoni mwao, yaani wale wanafunzi wake.
Baada ya hayo Baada ya hayo, hayo gani? Baada ya kufufuka siku ya kwanza ya juma, akawatokea wanafunzi wawili miongoni mwao,
ana sura nyingine.
Sawa.
Nao na ni alfajiri na mapema, walikuwa wakishika njia shamba.
kwenda first service Oh, mpe mic.
Alfajiri na mapema siku ya kwanza Yesu aendi kanisani, watu wanaenda shamba.
Kwa hivyo Yesu hakupata watu wakienda kanisani, alipata watu wakienda wapi?
Shambani.
Lakini saa hii watu wanaenda wapi?
Kanisani.
Sasa unaona hapo kuna shida. Ndio inabaki ni siku ya mwizi.
Ninayependa mwalimu nimsomee katekisimu, kama kuna Mkatoliki yako hapa anaweza kubali kwamba hii ni katekisimu yao, na inasema hivi, amri ya tatu. Kama uko na katekisimu nenda ukasome amri ya tatu. Inasema katika Agano la Kale Mungu aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko Kwa mwanadamu kama vile yeye, yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe, alivyopumzika siku ya saba. Kwa hivyo Mungu anapumzikanga siku ya saba. Ilikuwa ni siku maalum ya wanadamu kusali na kumwabudu Mungu. Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa. Sasa Mungu akubadilika ndiye sijui ni yupi huyo. Ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Swali, nani alibadilisha?
Kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu siku hiyo ya Jumapili.
Mpe maiki. Nani alibadilisha sasa?
Ni sawa, nimeelewa. Wacha huyu pastor wangu anisaidie.
Naam.
Mimi nataka kufunga.
Unasemaje Kasina?
Na si unasikia sauti yangu bwana, nimeanza kuongea kama nani?
Tufanyaje? Tufanyaje?
Kesho bado tuko hapa.